Hii ni siku ya tatu na Mungu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Ya hii ni siku ya tatu na ni neema ya Mungu tu katika semina hii. Siku ya kwanza kabisa kwa uwezo wa Mungu, hii ni kama summary, hii ni kama summary ili ikiwa haukuwa basi utapata kuelewa mahali tumefikia. Siku ya kwanza kabisa kwa uwezo wa Mungu tuliangalia kitabu cha Marko. Mtu anaweza kusoma kwa haraka. Tuliangalia kitabu cha Marko kwa sababu wengine pia ni wageni, ni vyema. Tuliangalia kitabu cha Marko 15. Marko 15 mstari ulikuwa ni wa Marko 1 mstari wa 15, samahani. Marko 1 mstari wa 15. Ana tasoma tu.
Akisema, wakati umewadia,
Akisema wakati umewadia,
ufalme wa Mungu umekaribia.
ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini habari njema.
Tubuni na kuiamini habari njema.
Semina hii ya siku 5, Mungu anataka tuangalie tubuni, neno tubu. Ya, Yesu alikuwa anahubiri kweli, anaita watu katika ufalme wa Mungu. Yesu alitumia neno tubuni. Alafu neno lingine ambayo Yesu alitumia ni amini. Asante, amini. Neno lingine ambayo Yesu alitumia ni Injili. Asante, Injili. Hii ndio maneno ambayo Yesu Kristo alitumia. Na kwanza kabisa tukaangalia toba. Kutubu ni nini? Tukasoma kitabu cha Ezekieli, hatutasoma. Tukasoma kitabu cha Ezekieli 18 mstari wa 30 na 31. Tukaona kutubu ni kugeuka kutoka kwa dhambi na makosa ya mwanadamu yote kabisa. Sawa sawa. So Yesu akisimama akisema tubuni, Yesu anamaanisha geukeni kutoka kwa makosa yenu na mutubu dhambi zenu, yani muache. So tukaona kwamba hili neno ambalo Yesu alikuwa analitumia, hatuwezi kutubu kama hatujajua maana ya toba. Toba inaoana na dhambi, inaoana na dhambi na makosa. So paka tujue makosa yetu, paka tujue dhambi zetu, ndio tunaweza kutubu kupitia maandiko. Sawa sawa. Ndio maana tukaangalia dhambi, tukaangalia sheria, amri, si ndio? Adam alivunja amri, sisi tukafanyika wenye dhambi. Tuko na ile dhambi ya moyo. Tukaona dhambi ya moyo. So hatuwezi kuona dhambi, hatuwezi kutubu kama hatujajua dhambi ama hatujaona dhambi. Mungu akatuonyesha dhambi kupitia sheria ama amri. Mungu akatuonyesha dhambi iliyo katika moyo. Tukaona kumbe pale bustani mwa Edeni Adamu alipoasi, sisi ndio tulifanyika wenye dhambi. So neno la Mungu likatuonyesha dhambi yetu ya asili. Tukaangalia katika Zaburi 51 mstari wa 5. Tukaona kwamba tangu tumboni, tangu mama yetu alipopokea mimba, sisi tulifanyika wenye dhambi. So tukaanza kuona dhambi ya moyo ili tuweze kutubu tupate toba ya moyo. Sheria tena ikatuonyesha dhambi ya mwili. Kuna dhambi ya moyo na dhambi ya mwili. Ni zile ambazo sisi sasa twazitenda. Tukaona mwili wetu uko na dhambi, samani, moyo wetu uko na dhambi, so mwili unatumikia nini? Mwili unatumikia dhambi. Mwili unatumikia dhambi. Wale waliokuwa tuliangalia mtu wa kale katika Warumi 6 mstari wa Warumi 6 mstari wa 6, mtu wa kale. Mtu wa kale yuko ndani, mtu wa dhambi ana control ule mwili, yeye ndio boss. Anasema iba. Huu mwili unafanya nini? Unaiba. Kuna old man, mtu wa kale ndani, mtu wa dhambi ndani. Yeye ndio tukana, najipata nafanya nini? Mwili unafanya nini? Una respond, unatukana. Sawa sawa. So sheria ikatuonyesha dhambi ya moyo na dhambi ya mwili. Sasa basi tukishaona dhambi ya moyo na dhambi ya mwili, Mungu akatuonyesha kwamba sisi hatuwezi kutoa kitu chochote kizuri katika moyo wetu na hata katika mili yetu. Mungu akatuonyesha kwamba sisi tumekufa katika dhambi, sisi tumeoza katika dhambi. Mungu akatuonyesha sisi ni mabuu. Sawa sawa, sisi ni mabuu. Na akatuonyesha asili yetu kama funza katika Ayubu 25 mstari wa 6. Akatuonyesha asili yetu ni kama funza. Na funza wanapatikana wapi? Jehanamu. So Mungu anatuonyesha chungulieni jehanamu muone asili yenu.
So ikawa hakuna chochote kizuri kinaweza toka kwa mwanadamu. Hii toba ikawa haiwezi kutoka kwa mwanadamu kwa sababu mwanadamu amekufa kwa dhambi, ameoza kwa dhambi, mwanadamu ni mabuu, mwanadamu ni funza. So tukihubiri, Yesu Kristo akihubiri kuhusiana na toba, hakuambii wewe ung'ang'ane kutoka kwa uovu wako. Anakuambia utii neno lake ambao ni Injili ya Yesu Kristo, Mungu akupatie toba ikugeuze kutoka kwa dhambi zako zote. Tukaangalia Timotheo wa pili, 2 Timothy 2:25. Asante, 25. Tukaona kwamba toba inatoka wapi? Inatoka kwa Mungu. So Yesu akisema tubuni, wale watu wakisikia, wakiona asili yao, wanajua hatuwezi geuka kutoka kwa hizi dhambi. Lakini kwa sababu Yesu Kristo amesema, kwa hilo neno la Yesu Kristo linalotoka kwa Mungu, Mungu anawapatia toba kwa utiifu, wanageuzwa kutoka kwa dhambi zao. So hakuna chochote cha mwanadamu katika kutubu na kuamini Injili. Hakuna chochote, ni utiifu kwa neno la Mungu. Injili ya Yesu Kristo ndani yake kuna nguvu ya nguvu ya Mungu.
Ya Mungu.
Hii nguvu ya Mungu ndio inakupatia toba. Hii nguvu ya Mungu iko kwa Injili ya Yesu Kristo ambayo unaisikia, ndio inakupatia kuamini Injili ya Yesu Kristo. So sasa mahali tumefikia ni kwamba tumeona kweli dhambi ya moyo na dhambi ya mwili, na sheria imetuonyesha kwamba sisi hatuwezi toa chochote na tuko chini ya hukumu ya nani? Ya Mungu. Vinywa vyetu vikafungwa. So sasa hii leo Mungu akipenda tutaangalia hukumu, judgment. Judgment ni hukumu. Hii ni siku ya tatu, tutaangalia judgment na wrath. Judgment, wrath, wrath ni hasira ya Mungu. Na naweza kumbuka tuliongea nini nyingine?
Judgment.
Hell. Sawa sawa. Mungu anataka tuangalie hiyo hukumu ya hukumu, hasira, hukumu ya Mungu, hasira ya Mungu na jehanamu. Tumeona sheria imetuonyesha dhambi ya moyo, sheria imetuonyesha dhambi ya mwili ile ambayo nimefanya. Alafu sasa Mungu anasema kinywa changu kimefungwa, chako kimefungwa, tuwekwe chini ya hukumu. Romans 3:19 na 20. Si ndio? Sheria yatuonyesha dhambi, kinywa chetu kifanye nini? Kifungwe, alafu tuwekwe chini ya nini? Hukumu. So chini ya hukumu ndio maana Mungu anatuonyesha judgment, hasira yake na jehanamu. Sawa sawa. So tutaangalia judgment, alafu tutaangalia wrath. Wrath ni hasira ya Bwana, na tutaangalia kuzimu ambao ni hell. So acha tuangalie, umeelewa mahali tumefikia na kwa nini tumefikia. Mungu ametuonyesha, anatuambia tutubu, na anatuonyesha asili yetu, dhambi ya mwili, ya moyo, wenye dhambi tangu kuzaliwa. Alafu anatuonyesha tulipotoka kuzaliwa tulifanya uchafu mwingi, uzinzi, usherati, chuki, hasira, fitina, faraka, masturbation, hizo zote tulifanya. Mungu anatuonyesha hii ni dhambi ya mwili. Alafu kutoka hapo anatuonyesha sasa, nyinyi sasa ni wa kuhukumiwa, nyinyi sasa mko chini ya hasira ya Mungu, nyinyi sasa mwafaa muingie jehanamu. Sawa sawa. Hii ndio Mungu anatuonyesha, hii ndio mna deserve. This is what we deserve. Judgment of God, wrath of God, hell. Hii ndio asili yetu, hii ndio tunastahili. So acha tuangalie mahali tulianza kuhukumiwa. Sawa, nisifikirie nilitoka tumboni ndio nikaanza kuhukumiwa. Tukiwa bustani mwa Edeni, tuangalie tafadhali. Tukiwa bustani mwa Edeni, judgment yetu ilianza katika Garden of Eden. Wewe kuhukumiwa, mimi kuhukumiwa, ilianza katika Garden of Eden. Kwa Garden of Eden ndio mwanadamu alihukumiwa akiwa ndani ya viuno vya nani? Vya Adamu. Nilihukumiwa mimi, wewe ulihukumiwa ukiwa ndani ya viuno vya Adamu pale katika Garden of Eden. Adam alipodisobey, hapo ndio sisi tulihukumiwa. Hapo ndio wewe na mimi Mungu alisema hawa siwataki tena. Ishara ikiwa Adam akitolewa katika Garden of Eden, ambao Garden of Eden tuliangalia ni kivuli cha paradiso katika Revelation 22. Adam akitolewa katika Garden of Eden, mimi nikiwa kwa viuno vya Adam, wewe ukiwa kwa viuno vya Adam, wewe pia umefanya nini? Umetolewa pia katika Garden of Eden.
Sawa sawa, Genesis 2. Weza angalia Genesis 2 verse 7. Msomaji ukiwa haraka kidogo utakuwa vizuri, kwa sababu pia tumeanza kuchelewa. Nataka tumalize kuchelewa, licha ya kuwa pia tunataka tuende na utaratibu.
Bwana Mungu alimuumba mtu.
Mwanzo 2:7, Genesis 2:7.
Bwana Mungu alimuumba mtu kutoka mavumbi
Bwana Mungu alimuumba mtu kutoka mavumbi ya ardhi.
ya ardhi, akampulizia pumzi ya uhai
Mungu akampulizia pumzi ya uhai
puani mwake, naye mtu akawa kiumbe hai.
puani mwake, naye mtu akawa kiumbe hai.
Hai.
Sawa sawa. Huyu mtu ni nani? Huyu mtu ni nani ambaye yuko hapa?
Adam.
Ya, mtu wa kwanza ni Adam. Sawa sawa. Huyu mtu wa kwanza ni Adam. Mbona tunaanza kwa Adam? Mungu anataka tuonyeshe mahali sisi tulihukumiwa ni Garden of Eden. Tuko kwa viuno vya Adam. Angalia hapa. Tuko hapa kwa viuno vya Adam. Mungu akimuumba Adam, tafadhali. Mungu akimuumba Adam, hii ni siri Mungu anataka uelewe na nielewe. Mungu akimuumba Adam, wewe ulikuwa pia unaumbwa kwa viuno vya Adam. So Mungu akimtengeza Adam, wewe ulikuwa unaumbwa kwa viuno vya Adam. Wewe ulikuwa ndani ya Adam. Angalia Genesis 15 inaeleza wazi. Genesis 15 verse 4. Mungu akimuumba mtu wa kwanza ambaye ni Adam, wewe na mimi twaumbwa ndani ya viuno vya Adam.
Ndipo neno la Bwana lilipomjia.
Ndipo neno la Bwana likamjia.
Mwanzo 15 mstari wa 4. Ndipo neno la Bwana lilipomjia,
Ndipo neno la Bwana lilipomjia,
mtu huyu hatakuwa mrithi wako,
mtu huyu hatakuwa mrithi wako,
bali mwana atakayetoka katika viuno vyako
bali mwana atakayetoka kwa viuno vyako mwenyewe
mwenyewe ndiye atakayekuwa mrithi wako.
ndiye atakayekuwa mrithi wako. Mungu anamwambia Abraham, rejelea tena tafadhali.
Ndipo neno la Bwana lilipomjia,
Neno la Bwana la Mungu, Genesis 15 verse 4, Mungu anamwambia Abrahamu,
mtu huyu hatakuwa mrithi wako,
mtu huyu atakuwa mrithi wako,
bali mwana atakayetoka katika viuno vyako mwenyewe,
bali mwana atakayetoka.
katika viuno vyako mwenyewe.
Viuno vya Adam viko wapi? Mungu akimtengeza Adam, Adam alikuwa na kiuno. Mungu akimtengeza Adam, Adam alikuwa na kiuno. Ya, si ndio? Ya. Si ndio? Mungu anamwambia Abraham, Abraham, huyu hatakurithi huyu, lakini kuna mtoto kwa viuno vyako atakurithi. Hapo ni Abraham. Abraham kwanza, hapo ni Abraham, sawa? Abraham, sawa? So inatupatia ufunuo kwamba Isaac atatoka kwa viuno vya nani?
Ibrahim,
Vya Abraham, si ndio? So Adam atazaa watoto wanadamu watatoka kwa sehemu gani pia?
viuno vyake.
Viuno. So Genesis 15 verse 4 inatupatia leakage ya mahali mwanadamu ametoka. Isaac alitoka kwa viuno vya nani? Vya Abraham, si ndio? Na Mungu akimtengeza Adam inamaanisha kuna wanadamu watatoka kwa viuno vya nani? Vya Adam. Inamaanisha Mungu akimuumba Adam, sisi ilikuwa tunaumbwa pia kwa viuno vya Adam. Kama vile Mungu akimuumba Adam, alikuwa anamuumba nani tena? Anamuumba Abraham. Okay, Adam, Abraham pia alikuwa anaumbwa, si ndio? Alafu kutoka kwa Abraham nani anaonekana kwa viuno? Isaac anaonekana. So sisi Mungu akimuumba Adam katika Genesis 2 verse 7, Adam akiumbwa, sisi pia tufanya nini? Twaumbwa ndani ya Adam. Hivyo ndio Mungu anataka tuone. Kama tutaona hivi, hatutaona sisi Adam akihukumiwa, hatutaona tukihukumiwa huko. Tutasema Adam ndo aliasi, lakini mimi nina maisha yangu. Hapana. Adam akihukumiwa, ina maana sisi tulikuwa ndani ya Adam. So Adam akila tunda lile Mungu amemwambia asile, sisi pia tunahesabiwa dhambi hiyo, tunahesabiwa kwamba tumekula pia. So Adam akihukumiwa, sisi ndani ya Adam pia tutahukumiwa. Ndio maana Mungu anataka nione Adam akihukumiwa, mimi pia nipokee hiyo hukumu. Usitengwe na Adam. Ili utubu lazima tuone asili yetu, asili yetu ya moyo, asili yetu imetoka wapi, ndio tuweze kutubu na kuamini Injili ya Yesu Kristo.
So Mungu akimuumba Adam katika Genesis 2 verse 7, nani alikuwa anaumbwa pia? Ana alikuwa anaumbwa. Ana alikuwa anaumbwa. Mungu alikuwa na Ana alikuwa kwa viuno vya Adam. Dorcas alikuwa kwa viuno vya Adam. Joseph alikuwa kwa viuno vya Adam. Peter alikuwa kwa viuno vya Adam.
Moses,
Moses alikuwa kwa viuno vya Adam.
Zipora,
Zipora alikuwa kwa viuno vya Adam.
Mary,
Mary alikuwa kwa viuno vya Adam.
Dan.
Daniel, Dan sawa. Dan alikuwa kwa viuno vya nani? Vya Adam. Mpaka hapo ni sawa. Mimi pia nilikuwa kwa viuno vya Adam. Waelewa? So chochote ambacho Mungu atahukumu kwa Adam inamaanisha wewe ambao uko ndani pia umefanya nini? Umehukumiwa. Na hapo ndio mwanzo wa judgment. Hapo ndio mwanzo wa judgment. Mungu kunihukumu mimi, alinihukumu kwa Adam. Mungu kukuhukumu wewe, alikuhukumu kwa Adam. Hapo ndio mwanzo wa mwanadamu kuhukumiwa. Waweza angalia Genesis 2:16 na 17. Genesis Mwanzo. Yesu ukipata unaweza kusoma
Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu.
Mwanzo 2 mstari wa 16 na 17.
Mwanzo 2:16.
17. Yeah.
Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
Yeah, Mungu anamwambia Adam. Mungu anampatia Adam amri. Adam, usile mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Ya Mungu akisema huwa ni final. Mungu akikwambia usile, Mungu anamaanisha usile. Alimwambia asifanye nini? Asile. Akila atafanyika nini? Eh? Akila atakufa. Ni hivyo, si ndio?
Hakika
So Adam akila hakika atafanya nini?
atakufa.
Atakufa. Ni sawa paka hapo Moses? Sawa. So hukumu itakuja vipi? Mungu amempatia Adam amri. Adam akipewa amri, kumbuka sisi tuko ndani ya Adam. Mungu amemwambia Adam kila utakufa. Then Adam alikula. Yes, angalia Genesis 3. Hapo ndio hukumu yetu inaingia. Genesis 3 6, Genesis 3 verse 6. Anu unaweza kusoma?
Mwanamke alipoona ya kuwa tunda la mti huo lilikuwa zuri kwa chakula na la kupendeza macho, tena linatamanika kwa kujipatia hekima, basi akachuma katika matunda yake akala. Pia akampa mumewe aliyekuwa pamoja naye, naye akala.
Ya Adam amekula. Yes, Adam amekula. Mungu alimwambia Adam kila utafanya nini? Utakufa. Mungu alimwambia Adam kila, hiyo ni ahadi, hiyo ni promise. Mungu anamwambia Adam kila utakufa. Then Adam amekula, sawa sawa. Adam mara kwanza alikuwa yuko uchi, lakini alikuwa haoni uchi wake. Adam alikuwa uchi katika Genesis 2 verse 25. Unaweza kusoma tafadhali. Adam alikuwa uchi, lakini Adam alikuwa haoni uchi wake. Anu unaweza soma, unaweza kwa haraka haraka. Naona hii Biblia ni ndogo. 2:25.
Nao walikuwa uchi wote wawili,
Nao walikuwa uchi wote wawili.
Adamu na mkewe,
Adam alikuwa uchi na pia mke wake alikuwa uchi.
wala hawakuona haya.
Wala hawakuona haya, wote walikuwa uchi. Neema ya Mungu ilikuwa imewafunika. Roho wa Mungu alikuwa amefunika uchi wao. Lakini immediately Adam alipokula, punde tu Adam alipokula, Genesis 3:6, Adam alipokula aliambiwa ukila utakufa. Adam aliambiwa ukila utakufa. Adam alipokula nini lifanyika? Genesis 3 verse 7, walitambua kwamba wako uchi. Baada ya Adam kula, kweli kuna kitu kimekufa ndani ya moyo wa Adam. Mara kwanza walikuwa uchi, hawajakula, hajaenda kinyume na neno la Mungu. Adam yuko uchi na haoni aibu, haoni haya. Lakini yuko uchi, lakini haoni haya kwa sababu neema ya Mungu imemfunika. Utakatifu wa Mungu na haki ya Mungu imemfunika. Lakini Adam alipoenda kinyume na neno la Mungu, Roho wa Mungu ndani yake alitoka. Adam akajiona sasa yuko nini? Yuko uchi. Unaweza kusoma verse 7, Genesis 3 verse 7.
Wakafumbuliwa macho wote wawili,
Wakafumbuliwa macho wote wawili,
wakajijua kuwa wauchi,
wakajijua kuwa wako uchi,
wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo.
wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo. Genesis 2 verse 25, wako uchi na waoni uchi wao. Lakini baada ya kula mti wa ujuzi wa mema na mabaya tunda, wanaona nini? Uchi wao. Mungu alimwambia Adamu, kila utafanya nini? Hakika utakufa. Adam amekufa kiroho.
Amekufa.
Yes? Adam amekufa kiroho. Naam? Yes, Adam amekufa. Genesis 3:7. Adam amekufa. Mungu alimwambia ukila, sawa. Hili ni neno limesomwa, limesomwa, limesomwa. Sawa sawa. Yeah, ukila hakika utafanya nini? Utakufa. Then mara kwanza alikuwa yuko uchi, lakini alikuwa ni uchi wake. Lakini mara ya pili sasa amekula, ndo anatambua, kumbe niko uchi. Anakimbilia majani, anafinika. Kuna kitu kimekufa ndani ya Adam. Roho wa Mungu ameondoka kwa Adam. Sasa amebaki na nini? Amebakishwa naked, yuko na uchi, hana roho wa Mungu. So anaweza kuona, anaona haya, maana yake yuko kwa ulimwengu wa mwili, hayuko kwa ulimwengu wa nini? Hayuko kwa ulimwengu wa roho. Sawa sawa, yuko kwa ulimwengu wa mwili. So Adam alipokufa, hii ndio judgment. Judgment ni nini tumeona kutoka hapo?
Hakika utakufa.
Hakika utakufa. So ni nini? Mauti. Asante, death. Kuna mtu ameachwa nyuma? Kuko na mtu ameachwa nyuma ama tuko sawa? Tuko sawa? Nani ameachwa nyuma? Acha tu respond. Kama tuko nyuma tuseme tuko nyuma. Kama tuko sawa tuseme tuko sawa, itakuwa vizuri. Nani ameachwa nyuma? Tuko sawa? Sawa sawa. Judgment tumeiangalia. Venye Adam anahukumiwa. Neno. Usitilo neno. Usipotii Mungu anamwambia utakufa. Adam atii, kweli anakufa kiroho. Sawa sawa, judgment. Adam akifa, sisi tuko ndani pia tutafanya nini?
Takufa.
Naam?
Takufa.
Mauti. Sawa sawa. Sawa sawa. Mungu amemhesabia Adam mauti. Na sisi pia Mungu ametuhesabia nini? Mauti. Acha tuangalie zaidi kitabu cha 1 Corinthians 15 verse 22. 1 Corinthians 15 mstari wa 22. Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 22.
Kwa maana kama vile katika Adamu
Kwa maana kama vile katika Adamu, waweza soma hiyo a peke yake, watu wote Mungu anasema wamefanya nini kwanza?
watu wote wanakufa.
Wamekufa. Regelea tena.
Kwa maana kama vile katika Adamu
Kwa maana Mungu anasema kwa nani? Kwa Adamu. Huyu ambaye tumemchora hapa. Mungu anasema kwa Adamu. Tuko watu wote wanafanya nini?
watu wote wanakufa.
Wanakufa. Wote ni akina nani? Ni hao ambao wako kwa viuno vya nani? Vya Adamu. Wote ni sisi. Mungu anaita hawa watoto wana, wana, wana. Wana inamaanisha watoto. Wana wako na jina ya Adam. Wana initial name ya Adam. Adam. Ya Mungu anasema mimi nilikufa ndani ya viuno vya Adam. Wewe ulikufa ndani ya viuno vya Adam. Adam akitambua yuko uchi, mimi pia kwa viuno vya Adam nilitambua niko vipi? Niko uchi. Mungu akisema Adam hakika utakufa, Adam akifa, mimi kwa viuno vya Adam pia nafanya nini? Nafa. Ndio maana Mungu anasema kwa Adam watu wote wamefanya nini? Wamekufa. Hivyo ndio Mungu anasema kwa Adam watu wote wamekufa. Waelewa ni wapi ulikufa? Waelewa ni wapi nilikufa? Ulikufia wapi? Viunoni mwa Adamu. Tulikufa viunoni mwa Adamu. Hukumu nyingine ni Mungu alimtoa Adam katika bustani ya Edeni, si ndio? Angalia Genesis 3, Genesis 3, Genesis 3, Genesis 3 verse 23.
Hivyo Bwana Mungu akamfukuzia mbali kutoka bustani ya Edeni Akalime ardhi ambamo alitolewa.
Yeah. Adam akifukuzwa, Adam akitolewa kwa Garden of Eden. Garden of Eden ni kivuli cha paradiso. Adam akitolewa Garden of Eden, nani yuko ndani ya Adam? Mary yuko ndani ya Adam. Joseph yuko ndani ya Adam, Anne yuko ndani ya Adam, Dorcas yuko ndani ya Adam, Moses yuko ndani ya Adam, mimi niko ndani ya Adam. Adam akitolewa katika bustani ya Edeni, inamaanisha wewe pia uko ndani ya Adam. Wafanya nini? Watolewa. Watolewa katika bustani ya Edeni, watolewa paradiso. Ona hukumu, lakini hukumu ya mauti na hukumu ya kutolewa paradiso. Adam akitolewa Garden of Eden. Garden of Eden ni kivuli cha paradise. Kwa nini ni kivuli cha paradise? Katika Garden of Eden kulikuwa na mti wa uzima, na katika paradiso pia kuna mti
Wa ujuzi na
wa uzima.
wa uzima, ndani kuna mti wa ujuzi wa mema na mabaya.
Nasema paradise kuna mti wa uzima. Revelation ya mbinguni kuna mti wa uzima. Revelation 22 ukianza 1 ukisoma mpaka 4 utaona mti wa uzima katika hiyo bustani. Sawa? Alafu kile ambacho Mungu alikuwa ametengeza Garden of Eden ni a reflection. Pia kuna mti wa uzima. Mungu anatengeza kile ambacho kiko mbinguni ndo anatengeza duniani. Hiyo ndio desturi ya Mungu. Sawa sawa. Ukiangalia hekalu, Holy Tabernacle, mbinguni, alafu inatengezwa nini? Duniani. So Mungu anafanya hivyo. Sawa sawa. So twaekwa kando ya bustani mwa Edeni. Ya Mungu anasema Adam akila atakufa. Acha turegele tena First Corinthians. Ile ile tu tumesoma. Hatuzaliwi paradiso. Hiyo ndio yafaa ujue kwanza. Haujazaliwa paradiso. Adam akitolewa nje ya paradiso, wewe pia watolewa nje ya paradiso. So tukianza maisha yetu hatuanzi ndani ya paradiso, hatuanzi ndani ya Mungu. Hauanzi ndani ya Mungu. Tuanza outside. Ndio maana tumesoma hiyo kwa uwezo wa Mungu. Sasa turudi tena katika mauti 15:22, 1 Corinthians 15:22. Haya mauti
Kwa kuwa kama katika Adamu wote wanakufa,
Mungu anasema kwa Adam watu wote wamefanya nini? Wamekufa.
kadhalika na katika Kristo wote watahusishwa.
Ya katika Kristo wote watahusishwa. Lakini tuangalia sehemu ya judgment, tuangalia sehemu ya Adam. So Mungu anasema ndani ya Adam mimi na wewe tulifanya nini? Tulikufa. Hii kifo ni gani? Hii kifo ambayo Mungu anaongelea hapa si kifo ya mwili tu. Mungu anaongea kuhusiana na mauti ya pili. Ndani ya Adam tumefanya nini? Adam amekufa. Yes, si ndio? Sisi tumekufa. Yes, hiki kifo ambacho tumekufa ndani ya Adam ni kipi? Mungu anasema mauti ambayo tumekufa ni ya revelation. Revelation, Adam alikufa mauti ya revelation kweli. Revelation 21 verse 8, sisi pia ndani ya viuno vya Adam tukafa pia mauti hayo hayo ya Revelation 21 verse 8. Hii ndio Mungu anasema tulikufa. Unaweza kusoma tafadhali.
Lakini waoga,
Lakini waoga, wasioamini, wachafu, wauaji, wazinzi, wachawi, waabudu sanamu, pamoja na waongo wote.
wasioamini, wachafu, wauaji, wazinzi, wachawi, waabudu sanamu, pamoja na waongo wote, mahali pao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti.
Angalia hapo, mahali pao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kibiriti.
Hii ndiyo mauti ya pili.
Hii ndiyo mauti ya pili. Hii ndiyo mauti ya pili. Mungu anasema mauti yetu ni yale mauti ya kuwekwa katika ziwa la moto. Hiyo ndiyo mauti ya pili. Yaani Adam akifa, Roho Mungu ametoka kwa Adam. Adam sehemu yake ni Jehanam, ni katika ziwa la moto. Sisi pia ndani ya Adam Mungu anasema tumekufa, na mauti ambayo Mungu anasema tumekufa si katika mwili, lakini mimi na wewe katika viuno vya Adam tulikufa mauti ya roho. Yaani twapaswa tuweke katika ziwa la moto milele. Hiyo ndo asili yako, hiyo ndo asili yangu. Judgment, hukumu ya Mungu. Hiyo ndio hukumu ya Mungu ndani ya Adam.
Mungu anasema tumekufa, na mauti ambayo Mungu anazungumzia ni ya Revelation 21 verse 8. Kumbe ni mauti ya pili ambayo ni ziwa la moto. Kuona hukumu venye inaingia ndani ya mioyo yetu. Hivyo ndio Mungu anasema. So sihitaji kufanya kitu leo nihukumiwe. Nikizaliwa tayari tu niko chini ya hukumu. Pale bustani mwa Edeni ndani ya viuno vya Adamu nilikufa kiroho, nikawa sehemu yangu na sehemu yako ni katika ziwa liwakalo moto. Naweza angalia Romans 5 verse 18. Romans 5 verse 18. Mungu sauti tafadhali.
Kama kwa mtu mmoja
Kama kwa mtu mmoja
dhambi iliingia ulimwenguni,
dhambi, Romans 5:18. Romans 5:18.
kwa hivyo kama vile kosa la mtu mmoja
Kwa hivyo kama vile kosa la mtu mmoja,
lilivyoleta adhabu kwa watu wote,
kosa la mtu mmoja ambaye ni nani? Adam, lilileta nini?
adhabu kwa watu wote,
Lilileta adabu kwa watu wote.
vivyo hivyo
Vivyo hivyo
pia kwa tendo la haki la mtu mmoja
pia kwa tendo moja la mtu mmoja
lilileta kuhesabiwa haki.
lilileta kuhesabiwa haki. Hiyo kwa uwezo wa Mungu, sehemu ya ba tutaiona ile siku ya mwisho kwa Injili na kuamini Injili. Waweza soma sehemu ya A peke yake.
Kwa hivyo kama vile kosa la mtu mmoja Adamu,
Kwa hivyo kosa la nani? Mtu mmoja ni nani tafadhali?
Adamu.
Adam. Wapi? Bustani ya Edeni. So hilo kosa ndio Mungu appoint, angalia hizi, Mungu appoint hizo kwanza. Mungu kwanza ana point origin, mahali alikuhukumu kama mwenye dhambi na alinihukumu kama mwenye dhambi. Mungu ana point Garden of Eden. Mahali hapo ndio tumehukumiwa. Mungu anasema kwa kosa la huyu Adam basi adabu iliingia ndani yako na ndani yangu, kosa la Adam. Then mimi na wewe twahukumiwa kwa kosa la nani kwanza? La Adam. Waelewa? Sawa sawa. Hii ndio Mungu anaongea kuhusiana na judgment. Judgment. Adam ameasi, wewe umehesabiwa hukumu. So nikitoka mimi tayari nimehukumiwa. Saa zingine tukizaliwa, tukianza kukua, ndio tunataka tufanye mazuri. Tayari uko chini ya hukumu, wewe ni wa kuingia jehanamu, na chochote kitatoka kwako, dhambi ya mwili na dhambi ya moyo, zote zitatoka, itakuwa ni tambara bovu mbele za Mungu, na hii toba haiwezi kutoka kwako. Hatuwezi kufulfill kwa uwezo wa Mungu, hatuwezi timiza kwa uwezo wa Mungu. Mark 1 verse 15, tubuni na muiamini Injili. Hatuwezi kutimiza. Elewa tena tafadhali. Hauwezi kufulfill, hauwezi kutimiza. Mimi siwezi kutimiza. Mark 1 verse 15. Mali Yesu anasema tubuni na muiamini Injili. Haiwezi sema nimesikia Yesu, sasa nitatubu na nitaamini Injili. Haiwezi kuwa hivyo. Haiwezi kuwa hivyo. Ni Injili Mungu Yesu anahubiri na anatufafanulia toba ni nini. Tuone our total depravity, asili yetu ya dhambi kamilifu. Nijione mimi ni nani mbele ya Mungu. Mtu wa kuingia jehanamu, mtu aliyekufa hata kabla kufanya tendo lolote. Wewe ni wa jehanamu, mimi ni wa jehanamu. Nitategemea nijigeuze kwa chochote kweli? Siwezi. Bua anaweza toa kitu chochote kisafi? Hawezi. Manake tayari uko chini ya nini? Chini ya hukumu. Unaweza soma ya Kizungu tafadhali? Ya Kizungu unaweza kusoma, utaona. Hii Romans, hii ambayo Romans 5, Romans 5, Romans 5 verse 18. Naweza soma ya Kizungu. Sehemu ya yes. Yes, 18.
Then, as one man's trespass
Then as one man trespass
led to condemnation for all men,
led to condemnation for all men.
so one man's act of righteousness
So one man act of righteousness.
leads to acquittal and life for all men.
Yeah, asante. Hiyo version yako inasemaje? Asante.
Consequently, just as one trespass
Consequently, just as one trespass.
resulted in condemnation for all people.
Sawa, acha tusikie hii, asante.
Therefore, as through one man's offense judgment came to all men.
Therefore, yeah, weza regelea tena paka hapo tu, regelea tena.
Therefore, as through one man's offense judgment came to all men.
Therefore, yeah, as through one man offense, hiyo neno ndio ilikuwa tunatafuta kwa uwezo wa Mungu, imesema judgment. Through one man offense, kosa la mtu mmoja, nini lilikuja kwa mwanadamu? Wanadamu wote, judgment. So hukumu yetu yaanza na Adam. Hukumu yangu yaanza na Adam, kwa viuno vya Adam. Na hivyo ndio Mungu anataka nipokee neno lake. Nikienda kwake tayari mimi nimehukumiwa Mungu. Mimi mahali na stahili, mimi nimekufa. Mauti hata ya pili. Na ngoja tu sasa uniweke tu katika ile ziwa la moto. Mungu anataka anifikishe hapo na kufikishe hapo. Bila kufikishwa hapo utakuwa na pride na nitakuwa na pride, nitajaribu kutubu katika mwili wangu. Na haitawezekana, utaingia jehanamu. Itakuwa self righteousness, itakuwa false conversion. Hiyo ndio itakuwa ndani ya moyo wako, itakuwa na itakuwa. Yeah, judgment, Mungu ametuhukumu. Acha tuangalie Ephesians 2, Ephesians 2. So tukitoka tachora mimi na wewe, wanadamu wametoka sasa, wanadamu wametoka kwa Adam. Ukifika tu tafadhali unaweza soma.
Kwa habari zenu,
Kwa habari zenu
mlikuwa wafu katika makosa na dhambi zetu.
tulikuwa wafu katika,
Makosa na dhambi zetu.
Mungu anasema tulikuwa wafu, tumekufa, tumekufa katika makosa na dhambi zetu. Unajua inamaanisha nini? Mungu akisema umekufa, inamaanisha kama umekufa kwa dhambi, hauwezi kuzaa tendo lolote zuri Joseph. Hauwezi kuzaa tendo lolote zuri. Kitu ambacho kimekufa, tuliangalia kimeoza, tuliangalia kina mabuu, tuliangalia kiko na funza. Mungu akisema tumekufa, tumekufa kwa nini? Makosa na dhambi. Ephesians 2 verse 1. Ephesians 2 verse 1. Mungu anasema umekufa. So huyu ni mimi na huyu ni wewe ambaye amechorwa hapa. Tumekufa kwa makosa, dhambi na makosa. Then inamaanisha ni kama umezama, umezamishwa katika bahari ya makosa na dhambi. Chochote ambacho kitatoka kwako itakuwa tu ni makosa. Chochote ambacho kitatoka kwangu itakuwa tu ni dhambi. Kufa inamaanisha hakuna chochote kizuri kinaweza kutoka kwako. Hakuna kitu ambacho hata mwanadamu anaweza sema pale kuna kitu kizuri naweza jifunza kutoka kwa kile. Kufa inamaanisha you are dead, umekufia huko huko. Hauwezi kutoa chochote cha uhai, hauwezi kutoa toba. Huwezi, kwa sababu tayari nimekufa kwa makosa na umekufa katika dhambi. Utatoa vipi dhambi na wewe tayari uko katika dhambi? Nitageuka vipi kwa dhambi na mimi ndio dhambi na wewe ndio dhambi? Hivyo ndio Mungu anasema tumekufa katika makosa, tumekufa katika dhambi. Waelewa? Lakini wewe ndio shida. Wewe ndio ile shida. Sasa utatoaje suluhisho na wewe ndio shida? Ama mimi nitatoaje suluhisho na mimi ndio shida? Mimi ni shida. Nitatoaje suluhisho? Waelewa? Siwezi toa suluhisho kwa sababu mimi ni shida tayari. Yafaa nione mimi ni shida kweli, ndio nije kwa suluhisho ambaye ni Mungu. Hivyo ndio Mungu anaonyesha nimekufa kwa dhambi na makosa. Ni nini utatoa sasa? Tendo lolote nitatoa limekufa. Sawa sawa. Angalia Hebrews 9:14. Lolote ambalo nitatoa itaitwa dead works, itaitwa dead works. Itakuwa ni tendo ambalo limekufa. Chochote ambacho kitatoka hapa itakuwa kimekufa. So chochote ambacho kitatoka kwangu itakuwa Mungu anasema kimekufa. Unaweza soma tafadhali ukifika.
9:14.
Hebrews 9:14.
Basi ni zaidi aje damu ya Kristo ambaye kwa Roho wa milele
Basi ni zaidi aje damu ya Kristo ambaye kwa Roho wa milele
alijitoa nafsi yake kwa Mungu
alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na
kuwa sadaka isiyo na waa. Na waa.
wa. Hiyo ni Hebrews
Waibrania 9:14.
9:14. Rejelea tena tafadhali.
Basi ni
Basi ni zaidi aje damu ya Kristo
damu ya Kristo ambaye kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu
ambaye kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu
kuwa sadaka isiyo na waa,
kuwa sadaka isiyo na waa. Acha tuangalie Hebrews.
itatusafisha dhamira zetu kutokana na matendo yaletayo mauti.
Ilikuwa hujamaliza.
Sikuwa naendelea.
Oh, sawa. Itatusafisha?
Safisha dhamiri zetu
Itatusafisha dhamira zetu
kutokana na matendo yaletayo mauti,
kutokana na matendo yaletayo nini? Mauti,
ili tupate kumtumikia Mungu aliye hai.
ili tupate kumtumikia Mungu aliye hai. Mungu anasema matendo yetu yanaitwa matendo, rejelea hayo matendo tena, matendo
Yaletayo mauti,
ya Mungu anasema matendo yaletayo nini?
mauti.
Ya mauti, sawa. Ya Mungu anasema matendo yaletayo mauti. Acha nisome Biblia ya Kizungu. How much more shall the blood of Christ, who through the eternal Spirit offered himself without spot to God, purge your conscience from dead works. Mungu anaita dead works, kazi za mauti ama kazi zilizokufa, to serve the living God. Yako inasemaje, Joseph?
Basi si zaidi damu yake Kristo,
Basi si zaidi damu yake Kristo
ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa,
ambaye alijitoa kwa sadaka isiyo na mawaa,
itawasafisha dhamira zenu
itatusafisha dhamira zetu na matendo mafu,
na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai.
tupate kumwabudu Mungu aliyo hai. Mungu anaita matendo yetu matendo mafu, matendo mafu ya dead works, zilizokufa. Yaani ni matendo ambayo yamekufa. Then mtu ambaye amekufa kwa dhambi na makosa, matendo yake pia mbele za Mungu, Mungu anasema ziko hai. Mungu anasema zimefanya nini? Zimekufa. Zimekufa. Hii inafanana na ile imani katika Yakobo. Imani ikikosa matendo, hiyo imani inaitwa imani iliyokufa, dead faith.
Imani iliyo
Dead faith, dead works. Ndio sisi sasa. Ona venye haya matendo hayawezi kutoa toba kwa sababu matendo yenyewe yamefanya nini?
imekufa.
Yamekufa. Waelewa? Lakini then Mungu anataka nione asili yangu, alafu nione kumbe hata matendo yangu yamekufa. Siwezi kutoa toba, siwezi kufulfill Mark 1 verse 15 venye Yesu anasema tubuni na muiamini Injili. Siwezi kwa sababu matendo yangu yamekufa. Then nitafanya nini? Kinywa changu kifungwe na kinywa chako kifungwe. Niendelee kusikiza Injili ya Yesu Kristo, niendelee kuconfess uovu wangu, kukiri uovu wangu, nikiendelea kusikiza Injili na kupitia Injili ya Yesu Kristo ambao unaisikiza, Mungu atakupatia huzuni ya kiungu, atakupatia toba na atakupatia imani. Utaokolewa kwa neema kupitia imani ya hiyo Injili ambayo umeisikia, lakini haitatoka kwako, haitatoka kwangu. Hivi ndio Mungu anataka nione. Dead works, kazi zilizokufa. Mungu hawezi kupokea dead works. Alikataa sadaka ya nani? Ya Kaini. Unatoa sadaka gani Mungu ataikubali? Na uko katika nimekufa katika dhambi na makosa, siwezi kumpatia Mungu. Mungu atazikataa. Dead works, sadaka ya Kaini Mungu alikataa. Ni vile vile kama sisi pia twampa Mungu sadaka ya Kaini, Mungu anasema siitaki. Mungu anasema sivyo. Ni hivyo hivyo. Maanake tumekufa katika dhambi, tumekufa katika makosa. Acha tusonge mbele tafadhali, tuangalie hayo makosa, hizo dead works, hizo kazi zinazotokana nasi. Wagalatia 5:19. Wagalatia 5:19, hizo kazi ambazo Mungu anaziita dead works.
Basi matendo ya mwili ni dhahiri,
Basi matendo ya mwili ni dhahiri, nayo ni haya.
nayo ni haya: uasherati,
Angalia, mimi na wewe kile tunatoa ni usherati. Usherati. Usherati,
Uchafu,
Uchafu inaweza kuwa mambo tofauti tofauti. Kuangalia pornografia ni uchafu. So mwanadamu yeye anatoa tu usherati na anatoa uchafu. Anataka tuangalie pornografia, anataka awe katika relationship ambazo hazina misingi ya ndoa, anataka aishi maisha machafu ya masturbation na uchafu mwingine kama huo. Hiyo ndio maisha ya mwanadamu. Hiyo ndio kitu inatoka kwa moyo wa mwanadamu. Hiyo ndio Mungu anaita uchafu. Next, ufisadi, mtu anataka vitu vya magendo, hizo ndio Mungu anaziongelezea pia.
ufisadi, kuabudu sanamu,
Huu mwili watoa huo uchafu. Ufisadi, wataka huo ufisadi. Manake ndani kuna mbegu ya ufisadi. Ndio maana tu watu wanataka tu ufisadi ni kwa sababu ndani yao kuna ufisadi kweli. Hivyo ndio Mungu anasema dead works. Next.
kuabudu sanamu,
Kuabudu sanamu ni kuinamia vinyago. Hivyo ndio Mungu anaonyesha moyo wa mwanadamu. Nainamia sanamu ya Maria kweli, ama niko na chochote ambacho napenda ndani ya moyo wangu na akili yangu yote, nguvu zangu zote, akili yangu yote. Hiyo inakuwa sanamu, inakuwa idol. Inakuwa idol. Mungu anasema hiyo ndio inatoka kwa mwanadamu. Hiyo ndio mwanadamu anaweza kutoa. Next.
uchawi,
Uchawi,
uadui,
uadui unatoka katika moyo, dead works.
ugomvi,
Ugomvi,
wivu,
wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usda, ulevi, ulafi
hasira, fitina, faraka, uzushi, husda, ulevi, ulafi na mambo mengine yanayofanana na hayo.
na mambo mengine yanayofanana na hayo.
Nawaonya kama nilivyokwisha kuwaonya
Ya Mungu anasema nawaonya kama nilivyokwisha kuwaonya,
kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo
kwamba wale watu ambao wanafanya mambo kama hayo, Mungu anasema hawataurithi ufalme wa Mungu.
hawataurithi ufalme wa Mungu.
Hivyo ndio Mungu anasema. Mungu anasema haya matendo yote ambayo yanatoka kwa huyu amezaliwa katika dhambi na amekufa katika dhambi, Mungu anasema hataurithi, na hayo ndio matendo yake. So hata nikiwa hivi, nikiwa nafanya uinjilisti, bado ni dead works. Uinjilisti bado ni dead works. Hata nikiwa hivi na bado naandika vitabu, bado hivyo vitabu ni dead works. Hata nikiwa hivi, nikiwa naimba vizuri praise and worship, umekufa katika dhambi, then hayo matendo yatatoka, bado itakuwa ni dead works. Haziwezi kupeleka mbinguni kwa sababu hiyo ni a dead faith. Haiwezi pia kupeleka mbinguni. Tubuni, muamini Injili, haitoki kwako. Yatoka kwa Mungu mwenyewe baada ya kunyonyesha uovu wangu 100%. Yeah, next. Hiyo bado ni judgment. Mungu anasema watu hawa hawataurithi ufalme wa Mungu, hawataurithi. Mlevi haurithi ufalme wa Mungu, mzinzi haurithi ufalme wa Mungu. Na hiyo ndio asili yetu tumezaliwa nayo. Then Mungu anatuonyesha judgment bado, nyinyi hamurithi. Ni sawa na mtoto, wataka kupiga picha, mmejipanga watu wazima, mmevaa uniform. Alafu kama mtoto mwingine anakuja tu anasimama hapo mbele, munamtoa, ngoja kwanza. Ya munamtoa kwa sababu hastahili kuwa katika hiyo picha kwanza. Sio, ndio maana mnafanya nini? Mnamweka kando, alafu mnapiga picha. Okay, ni hawa ndio walimu. Alafu sasa we mtoto njoo sasa, hata tupige sasa ya watu wote. Lakini kwanza mtu ambaye hahusiki na picha ile ataikwa wapi kwanza? Ataikwa kando, si ndio? Hata kama ni mimi nimejiweka mahali, naambiwa ni wanawake wanapiga picha, alafu nijiweke pale, nitaambiwa toka toka, hii ni ya wanawake. Nitafanya nini? Nitatoka. So Mungu anatutoa hivyo na neno lake. Mungu anatutoa hivyo, anatuonyesha sisi tuko na dead works, yaani kazi zetu zote zimekufa, alafu atuonyesha sisi tumekufa kwa dhambi na sisi tumehukumiwa. Hivyo ndio Mungu anatuonyesha. Na anatuonyesha sasa, nyinyi ondokeni, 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 ondokeni. Ondokeni katika ufalme wa Mungu. Hivyo ndio Mungu anatufukuza katika Wagalatia 5 mstari wa 19. So nikijitafuta hapo katika matendo hayo yote ya Wagalatia 5:19 mpaka 21, nikijitafuta hapo nikiona matendo yangu machafu, yafaa nifanye nini? Mungu anataka ni confess, niende kwa magoti kweli, nikiri huo uovu mbele za Mungu, niukiri mbele za Mungu, na nikiukiri kwa uwezo wa Mungu niachane nayo. Hiyo ndio maana ya kutubu. Hiyo ndio maana ya kutubu. Mungu ananionyesha hizo dhambi. Next, tunaweza angalia Hebrews 9 verse 27.
Mwanadamu amewekewa kufa mara moja, baada ya kifo ni hukumu.
Mwanadamu, unaweza kusoma tafadhali? Mwanadamu amewekewa kufa mara moja, baada ya kufa ni hukumu. Unaweza kusoma tafadhali?
Hebrews 9 verse 27.
Kama vile mwanadamu alivyowekewa kufa mara moja tu,
Kama vile mwanadamu alivyowekewa kufa mara moja tu, Mungu anasema baada ya mwanadamu kufa, Mungu anasema ni hukumu.
na baada ya kufa anakabili hukumu.
So baada ya mimi na wewe kufa, Mungu anasema kile ambacho kinatufata ni nini? Hukumu. Ndio tunaangalia judgment. Tunaangalia judgment. So baada ya wewe kufa, baada ya mimi kufa, Mungu anasema kile kinatungoja ni nini? Ni hukumu. Judgment ni hukumu. Na paka hapo hukumu yetu itakuwa nzuri ama itakuwa mbaya? Paka mahali tumefikia, hukumu yetu ni nzuri ya kupendeza ama ni mbaya kabisa? Yes, hukumu yetu ni mbaya kabisa. Acha tusonge huku kidogo. So Mungu anasema hukumu yetu itakuwa mbaya kabisa kwa sababu, sawa, nitasongea mbele. Mungu anasema hukumu yetu itakuwa mbaya, itakuwa mbaya zaidi. Hukumu yetu itakuwa mbaya zaidi kwa sababu gani? Asili yetu tayari sisi tumekufa katika dhambi. Sawa? Sisi tumekufa katika dhambi. Sisi tumekufa katika dhambi. Na tukiwa tumekufa katika dhambi, ikiwa tumekufa katika dhambi, ina maana chochote ambacho tunakitoa kwetu, Mungu anasema tayari kimehukumiwa ni kibaya. Mungu anasema tayari hatutaurithi ufalme wa Mungu. Hivyo ndio Mungu anasema. Alafu anatuonyesha andiko, anatuambia kuna siku moja tutakufa. Na hiyo siku tukikufa tu pa, Mungu anatuambia sasa ndio tunakutana na ile hukumu ambayo tukiwa duniani ametuonyesha. Wakumbuka Mungu akituonyesha kwamba kwa Adam alipokufa, hii kifo ni ya Revelation 21 verse ambayo ni ziwa la moto. So Adam alipoasi kweli alikufa katika mauti ya pili ambayo ni ziwa la moto. Mungu akasema sisi pia tuko na hiyo asili. Mungu akasema tumekufa katika dhambi na tumekufa pia katika makosa. Chochote ambacho kinatoka kwetu, Mungu anasema kimekufa. Na hiyo ni imani ambayo imekufa, na imani iliyokufa haiwezi tupeleka mbinguni. Tayari Mungu anatuonyesha sisi ni wa ziwa la moto, na sisi tayari ni wale ambao hawafai kurithi ufalme wa Mungu. Hivyo ndio Mungu anasema. Alafu anatuambia kuna siku tutakufa kifo. Hiyo hukumu ambayo amekuwa akituhubiria, nimekuwa nikisikia ziwa la moto, ziwa la moto, ananiambia sasa utakufa, alafu ndio utakabiliana na nini? Hiyo hukumu ambayo ni ziwa la moto, judgment. Ndio maana anasema baada ya sisi kufa ndio tutapata nini? Hiyo hukumu, tutahukumiwa. Ni hukumu gani inatungojea? Nani anaweza kujibu hiyo?
Ziwa la moto liwakalo moto na kiberiti.
Ziwa liwakalo moto na kibiriti. Hiyo ndio inatungojea. Paka hapo mahali tuko. Hiyo ndio inaningojea. Unaona kwa nini ni judgment? Yes, hii ndio Mungu anataka nione. Then nitaenda vipi kwa Yesu Kristo? Akianza niambia tubu. Nitaenda vipi nikiwa na moyo gani? Nikiwa na moyo tayari nimeona asili yangu na najua nikifa kile ambacho kinaningoja ni ziwa la moto, ambayo ndio judgment of God kwa mwanadamu. Umeelewa? Waweza rejelea tena Hebrews 9 Hebrews 9:27.
Kama vile mwanadamu alivyowekewa kufa mara moja tu,
Kama vile mwanadamu alivyowekewa kufa mara moja tu,
na baada ya kifo
na baada ya kifo ni nini? Hukumu ya ziwa la moto. So kabla mwanadamu afe aende kwa hiyo hukumu ya moto, hapa tuwe makini kabisa. Kabla uende kwa hiyo hukumu ya moto, Mungu anakuletea injili ya Yesu Kristo, anakuambia tubu. Maanake kama utakufa kwa hiyo asili, neno ni hakika, mimi na wewe tutaingia katika ziwa la moto na Mungu hatapungukiwa. Ndio maana Yesu anatuambia tutubu, maanake tayari tumehukumiwa na tukifa sehemu yetu ni katika ziwa la moto. Ndio maana Yesu anasema tubuni, tubuni, kwa sababu tayari nyinyi mmehukumiwa. Sisi tumehukumiwa ziwa la moto, na kama tutajivuta kweli, tutajivuta, tutapenda ulimwengu na tutaona kila kitu ni kawaida, basi tutakufa na tutaingia katika ziwa la moto, na Mungu hatapungukiwa na kitu. Na utasema sikuhubiriwa injili. Ulihubiriwa injili na Roho wa Mungu na kupitia kitabu cha Mungu, lakini hukutaka, ulipenda ulimwengu na utaishia kwa ulimwengu. Hivyo ndio Mungu anasema.
Mungu anawaambia Waisraeli, Waisraeli njooni, chagueni. Uzima iko hapa na hii ni njia nyingine, mauti. Anaambia chagueni uzima. Mkijichagulia mauti, Mungu atakupatia mauti na itakuwa ni wewe mwenyewe. Hautamlaumu Mungu ukiingia jehanamu. Hautasema Mungu, mbona mimi niko jehanamu? Uko jehanamu kwa sababu ulipuuzia injili ya Yesu Kristo. Ndio maana uko jehanamu. Ya watu wengi wanaishi maisha yao ya mwili. Kweli tuishi maisha ya mwili. Alafu nafikiria Mungu nisaidie. Mungu atakusaidiaje? Mungu anakusaidia na nisaidia kupitia injili. Na kama sitasikia injili nitasikia nini? Nilikuwa duniani, nilikuwa nafanya nini? Siasa. Nilikuwa duniani, nilikuwa nimeshikika kazi. Hiyo kazi hautaiona tena. Hautasimama mbele za Mungu, mimi na wewe tutoe a lame excuse. Nitoe tu sababu Mungu najua. Mungu atataka kusikia mimi ama wewe, atataka kutusikia. Tuambie tokeni hapa, ingieni jehanamu. Mlihubiriwa. Yesu alikuwa msalabani. Yesu alitoa damu. Nini nyingine utasema wewe ama mimi? Nitajiita mpumbavu, nitasema oh Mungu kweli mimi ni mpumbavu. Na upumbavu wangu ndio anipeleka jehanamu. Hiyo ndio kila mwanadamu atakiri. Na atakiri Yesu Kristo ni Bwana na magoti yetu yatapigwa chini kwa Yesu Kristo. Ndio kabla mwanadamu afe, Mungu anamwambia hapa tubu. Asipotubu Mungu atamwambia umejichagulia mwenyewe. Mimi vile vile, wewe pia vile vile, na wengine ambao pia wanasikia hivyo hivyo kwao. Acha tuangalie Warumi 2. Natumai bado tuko na muda, saa 10 na dakika 19. Wale ambao wananini saa 11 naamini. Warumi 2 mstari wa 6. Na kabla usome Warumi tafadhali, tuliona dhambi ya moyo na dhambi ya nini? Ya mwili, si ndio? Watu wengi wamedanganywa. Watu wengi wamedanganywa kwamba Mungu hata kuhukumu kwa matendo yako. Watu wengi kweli wamedanganywa na wanaishi matendo machafu na wanabaki wanakiri Yesu ni Bwana. So mahali tunaelekea ni Mungu anataka kutuonyesha kabisa mioyo yetu kwamba kweli kabisa hata kile ambacho nafanya ndani ya Kristo, nikifanya uovu bado nitahukumiwa. Nje ya Kristo kifanya uovu bado utahukumiwa. Warumi 2 mstari wa 6, bado tuko kwa hukumu.
Kwa maana Mungu atamlipa kila mtu sawasawa na matendo yake.
Kwa maana Mungu
Kila mtu sawasawa na matendo yake.
atamlipa kila mtu sawasawa na matendo.
Yake.
God will repay each person according to what they have done.
Yeah, God will repay each person according to what they have done.
Done.
So Mungu atakulipa, Mungu atanilipa kulingana na kile ambacho nimefanya nini? Nimekifanya. Nafanya nini duniani? Wafanya nini duniani? So hakuna kitu kama Mungu hatanihukumu matendo yangu. Haijaandikwa hivyo. Mungu ameandika atakuhukumu wewe na atanihukumu mimi sawasawa na matendo yangu.
Yeah.
Tulisema kiburi ni nini?
Kiburi.
Iko juu ya neno la Mungu.
Ni kukaa juu ya neno la nani? Juu ya neno la Mungu. Mungu anasema katika Romans 2 verse 6 atanihukumu mimi na wewe sawasawa na matendo.
Matendo yetu.
Alafu mimi nasema hapana, Mungu hatanihukumu mimi kwa matendo. Mimi nakaa juu ya neno la nani? La Mungu. Mimi nakaa juu ya neno la Mungu. Mungu anasema nitakuhukumu kwa matendo yako. Mimi nakaa juu ya neno la Mungu. Tukaona mtu ambaye alifanya uovu ni nani?
Kaini.
Ni Kain na pia ni Shetani. Shetani alitaka kukaa juu ya nani? Juu ya Mungu, si ndio? Alitaka kuweka kiti chake juu ya Mungu. Mungu awe chini yake, yeye awe juu ya nani? Na Mungu ni neno. Mungu ni neno. Shetani anataka kukaa juu ya nani? Neno. Then hii ndio pride. Shetani ni malaika. Anataka kukaa juu ya nani? Mungu ambaye ni neno. Hii ndio kiburi. Kiburi ni kukaa juu ya neno. Mungu anasema katika Romans 2 verse 6 atanihukumu mimi sawasawa na matendo yangu. Mimi afaa nikubali neno limesema Mungu atanihukumu sawasawa na matendo yangu. Alafu niangalie, niendelee kusikiza injili ya Yesu Kristo ili ni matendo ya Kristo yaikwe ndani yangu, nitembee katika matendo ya Kristo, nisitembee katika matendo yangu maovu. Kupitia injili ya Yesu Kristo tutafika kwa uwezo wa Mungu. Lakini Mungu anasema atatuhukumu sawasawa na matendo yetu. Bado ni hukumu.
So nikitoka katika hapa mahali kila siku, ama nikisoma hicho kitabu kila siku, nijue kabisa katika dhamira yangu, niwe conscious kabisa na uwe conscious kabisa kwamba Mungu atakuhukumu siku moja katika matendo yako, yawe mema ama yawe mabaya, Mungu atakuhukumu. So kila ambacho wafanya ukiwa katika toba, haupasi kuendelea tena kufanya uovu, kwa sababu huo uovu unafanya, Mungu atahukumu hilo tendo. So kila tendo ambalo mwanadamu anafanya, Mungu atalihukumu. Romans 14 verse 12 inasema kila mmoja atatoa hesabu yake kwa nani? Kwa Bwana. Kila mmoja atatoa hesabu yake. Romans 14 verse 12. Sawa sawa. So kuna hesabu tutatoa. Ni hesabu gani? Umekaa vipi? Umeishi vipi? Ndani ya Kristo ama nje ya Kristo? Bado ni hukumu ya Mungu. Umeelewa? So katika matendo yako na mwenendo wako hapa duniani, unafikiri unaweza kuishi tena ukisema mimi najua Mungu atanihukumu matendo yangu, wacha niishi tu na matendo ya mwili? Unaweza kuishi hivyo tena? Eh? Ya hauwezi kuishi. Ukiishi tena basi utakuwa, mimi nitakuwa mpumbavu nikiishi hivyo. Sawa sawa, kwa sababu nitatoa hesabu na nitahukumiwa. Basi yafaa nitembee katika conscience ya neno la Mungu. Uliangalia sheria, usiibe, usizini, hayo yote, mpaka nitembee katika hiyo conscience. Acha tuangalie Yohana 5 mstari wa 27, 27 na 28, ama ni 28 29. Yohana 5 28 na 29.
Msishangae kusikia haya,
Hayo ni maneno ya Yesu Kristo, anasema msishangae kusikia haya,
kwa maana saa inakuja
kwa maana saa inakuja
ambapo wale walio makaburini
ambapo wale walio makaburini, Yesu anasema watasikia sauti yake, nao watatoka nje.
watasikia sauti yake, nao watatoka nje. Wale waliotenda mema
Wale waliotenda mema watafufuka wapate uzima,
watafufuka wapate uzima, na wale waliotenda
na
maovu
wale waliotenda maovu watafufuka wahukumiwe.
watafufuka wahukumiwe.
Weza rejelea 28.
Msishangae kusikia haya,
Yesu anasema msishangae kusikia haya,
maana saa inakuja,
maana angalia, saa inakuja, inamaanisha kuna siku utakufa. Saa inakuja. Yesu anakuambia saa inakuja, kuna siku utakufa, nitakufa mimi pia. Saa inakuja. Baada ya kufa tuliambiwa tutahukumiwa, tutafufuliwa kwanza. Next.
saa inakuja ambapo wale walio makaburini
Saa inakuja angapo wale walio makaburini watasikia sauti yake, nao watatoka nje, wale waliotenda mema.
watasikia sauti yake, nao watatoka nje. Wale waliotenda mema watafufuka
Mungu anasema wale waliotenda mema watafufuka. Mema watafufuka kweli, wapewe
wapate uzima,
uzima. Wale watu ambayo wametenda mema, mema ndani ya Kristo, mema ndani ya Kristo, si nje ya Kristo, mema ndani ya Kristo watafufuka wapewe uzima. Mema nje ya Kristo si mema, ni tambara bovu, ni self righteousness. Mema nje ya Kristo si mema. Hakuna utakatifu nje ya Kristo. Mungu hapokei chochote nje ya Kristo, inaitwa dead works. So paka kupitia toba na kuamini Injili, Kristo aumbwe ndani yetu. Hasa hayo mema ambayo yanatoka ndio Mungu anayazungumzia hapa. Mema ndani ya Kristo watafufuliwa wapewe uzima. Uzima ni uzima wa milele. Alafu wale wengine
wale waliotenda maovu watafufuka wahukumiwe.
maovu, maovu Mungu anasema watafufuka wahukumiwe. Waovu waliotenda. So nisiseme mimi nimeokoka, mimi ni msafi, ni mtakatifu, lakini mimi nafanya maovu. Mungu anasema kwa hayo maovu atakuhukumu ziwa la moto. So licha kuwa utakiri wewe ni Mkristo na umeokoka ndani ya Kristo, lakini Mungu atapokea hiyo. Mungu atapokea hiyo kabisa. Mungu apokei hiyo. Mungu apokei kile kinatoka hapa kwangu. Mimi nimeokoka sawa, lakini Mungu anasema wako watu watakufa na watafufuliwa. Waliotenda mema watapewa uzima, waliotenda maovu watahukumiwa. Nitakuwa katika sehemu gani?
Hapo hakuna mimi nimeokoka, mimi ni mwinjilisti, mimi ni mhubiri. Hapana, mimi ni mwalimu. Hakuna kitu kama hiyo. Umetenda mema ndani ya Kristo, uzima wa milele. Umetenda maovu ndani ya Kristo ama nje ya Kristo. Nikisema kwamba nimeokoka naweza fanya chochote kile, ya kuna shida. Ukiokoka huwezi kufanya chochote kile. Yesu akiwa ndani yako hauwezi kufanya chochote kile. Yesu atakuongoza. Yesu hawezi patikana katika uzinzi na usherati kuendelea. Haiwezi kuwa lifestyle. Yesu hawezi patikana Mangweni. Yesu hawezi mpata Mangweni. Mbona wewe unapatikana Mangweni? Mbona mimi napatikana katika nyumba za guest? Nasema niko na Yesu. Ni Yesu gani uko naye? Hauna Yesu Kristo wewe. Sina Yesu Kristo mimi. Manake matendo yangu hayafanani na Yesu Kristo. Tuitwa Wakristo kwa sababu matendo ya Kristo yamekuwa ndani yetu, na ulimwengu unaona matendo ya Kristo, wanasema wale ni Wakristo. Lakini nisitoe matendo machafu nifikirie niko na Kristo. Uko mbali sana na Kristo. Na hii injili itakukemea na itanikemea. Uko mbali sana na Kristo. Pia huo ni wokovu wa Marko 7 mstari wa 6. Marko 7, watu hawa wananiheshimu kwa vinywa vyao, lakini mioyo yao iko mbali sana na Yesu Kristo. Hakuna wokovu kama huo kwa Biblia. Hakuna wokovu kama mtu anaendelea kulewa miaka yake yote na yuko ndani ya Kristo. Hakuna mtu kama huyo. Hakuna mtu yuko katika vikao vya masengenyo, hana conviction. Ukiwa na Yesu utajaribu, alafu utahukumika, utawacha. Maanake Yesu yuko ndani. Hakuna venye weza lala usherati uendelee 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 na uko kanisani unasema uko na Yesu Kristo. Hauna Yesu Kristo. Ama mimi sina Yesu Kristo. Hakuna venye naweza shiriki hapa kwa uwezo wa Mungu, alafu nitoke hapa niende nichukue miadarati pale, alafu iwe natafuna tu mogoka, naja huku, natafuna mogoka, naja huku. Nasema niko na Kristo. Kristo yuko wapi? Kristo hakula hizo. Hakuna Kristo hapa ndani. Mungu anasema kuna watu aina mbili. Kuna mtu atafufuliwa kwa matendo mema apewe uzima wa milele, na kuna mwingine atafufuliwa kwa matendo maovu alipwe hukumu ya milele. Hao ndio watu Mungu anaangalia. Sawa sawa. So hiyo iwe ndani ya moyo wangu na ndani ya moyo wako. Hakuna kitu Mungu atanihukumu kwa matendo, atakuhukumu na atanihukumu. Tuko katika hukumu. Ufunuo 14 mstari wa 13. Ni saa 10:30, tuko na nusu saa lingine kwa uwezo wa Mungu. Ufunuo 14 mstari wa 13.
Kisha nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema,
Kisha nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika,
andika, wamebarikiwa wafu wafao katika Bwana
wamebarikiwa wafu wafao katika Bwana tangu sasa.
tangu sasa. Naam, asema Roho, watapumzika kutoka taabu zao,
Naam, asema Roho, watapumzika kutoka tabu zao,
kwa kuwa matendo yao yatawafuata.
kwa kuwa matendo yao yatawafata. Unaweza kusoma Biblia yako Joseph? Ufunuo 14 mstari wa 13.
Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema,
Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika,
andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa.
heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa.
Naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao,
Naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya tabu zao.
kwa kuwa matendo yao yafuatana nao.
Mungu anasema matendo yao yatafanya nini? Yatawafata. So tumesoma katika Waibrania 9 mstari wa 27, baada ya mwanadamu kufa, Mungu anasema ni hukumu, si ndio? Na Yesu akasema pia katika Yohana 5 mstari wa 28 na 29 kwamba tutafufuliwa, alafu matendo mazuri na matendo mabaya yetu yatafanya nini? Yatatufata. Uko umepiga usherati wako hapa ukifikiria umeokoka, ukifa neno la Mungu linasema utakufa na nitakufa, alafu tutasimama kuhukumiwa. Waibrania 9 mstari wa 27 tumesoma. Baada ya kuhukumiwa, Yesu anasema katika Yohana kwamba matendo yako sasa mema ama mabaya yatakufata. Usherati wako papu utakufata huko. Uchafu wako ambao ulikuwa umefanya duniani utakufata huko. Hivyo ndio Mungu anasema.
Machafu ambayo nimeyafanya hapa, Mungu ananiambia tubu, geuka kutoka kwa machafu. Naona niko na muda, wacha niendelee na machafu. Yesu anasema kuna siku utakufa, na mimi pia kuna siku nitakufa. Alafu kuna siku tutaamshwa, na tukiamshwa yale matendo mabaya Mungu anasema yatakufata pa, na Mungu atakuhukumu nayo, ndani ya Kristo ama nje ya Kristo. Sitawahi jitetea. Muda sahihi uko nao ni sahihi kabla hujakufa. Muda ambao mimi niko nao ni sahihi kabla sijakufa, lakini sina muda mwingine. Hakuna mahali nimeandikisha na Mungu nikae paka saa 1 usiku. Naweza toka naishi nikiwa conscious na mauti wakati wote, naweza toka hii dunia nikaenda dunia nyingine. So yafaa niishi vipi? Na nikitoka naambiwa hukumu. Na yale matendo yako umefanya duniani, Mungu anasema yatafanya nini? Yatakufuata. Uzinzi umeufanya huku, tendo la ndoa mahali hakuna ndoa, litakufuata. Kwa nini litakufuata? Tuwe makini sana. Mungu ako na kitabu, Mungu ako na vitabu, vinatufuata wapi? Haya matendo yanakufuata wapi Moses? Nisifikirie napiga hapa tu maisha yangu, napiga nisikie neno, nisikie mhubiri ahubiri vizuri, okay nakubali, alafu narudi katika ule uchafu. Mungu anakuonya na ananionya, ananiambia yatakufuata. Na kila mmoja atabeba,
Mzigo wake.
kila mmoja atabeba mzigo wake mwenyewe. Hayo matendo yako utayabeba, yangu nitayabeba. Ndani ya Kristo ama nje ya Kristo, yatakufuata. Yatatufata yako wapi? Mungu ameandika kwa kitabu, ameandika kwa vitabu samani, vitabu vimeandikwa. So nikifika pale tu nilikuwa duniani, nilikuwa kwa uzinzi, uchafu, nafikiri tu iko sawa tu Mungu. Nilimkiri Yesu ndio, nilibatizwa ndio. Mungu anakwambia hatuendi na hesabu yako. Fungua vitabu vyake vya matendo, vinafunguliwa. Usherati alikuwa, uzinzi alikuwa, chuki alikuwa, hasira alikuwa. Rudi kwa neno la Mungu, Galatia 5:19. Watu hawa waliambiwa hawaurithi ufalme wa Mungu. Mpeleke katika Ufunuo 21 mstari wa 8. Mungu anasema mtu huyo awekewe katika ziwa la moto. Kinywa chako kimefungwa, changu kimefungwa, ziwa la moto tunaingia. Kabla ifikie mauti, Mungu anataka toba kweli, kukiri uovu wote na kuachana nao ndani ya Kristo Yesu kupitia hili neno. Ufunuo 20, mahali ambao matendo yetu yanatufuata ni mahali matendo yetu yameandikwa. Ufunuo 20 mstari wa 12.
Mstari wa 12. Nami nikawaona wafu.
Nami nikawaona wafu, Revelation, ngoja kidogo. Revelation 20 verse 12. Sawa.
Nami nikawaona wafu
Nami nikawaona wafu wakubwa na wadogo
wakubwa na wadogo, wakiwa wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi,
wakiwa wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi,
na vitabu vikafunguliwa.
na vitabu vikafunguliwa.
Pia kitabu kingine kikafunguliwa.
Kitabu kingine ni Ufunuo 21, samani.
20:12.
Ufunuo 20:12. Anza tena tafadhali.
Nami nikawaona wafu wakubwa na wadogo, wakiwa wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi,
Nami nikawaona wafu wakubwa na wadogo wakiwa wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi.
na vitabu vikafunguliwa.
Mungu anasema kuna vitabu vingi sana vikafanya nini? Vikafunguliwa. Naam.
Pia kitabu kingine kikafunguliwa,
Mungu anasema kuna kitabu chengine kimoja pia kikafunguliwa
ambacho ni kitabu cha uzima.
ambacho ni kitabu cha uzima.
Hao wafu wakahukumiwa
Hao wafu wakahukumiwa.
sawasawa na matendo yao,
Mungu anasema sawasawa na matendo yao
kama yalivyoandikwa ndani ya hiki kitabu.
kama yalivyoandikwa ndani ya hivyo vitabu. So Mungu ako na vitabu, na wanadamu wanavyofanya hapa duniani, Mungu anaandika matendo yao huko mbinguni, malaika wanaandika. So Mungu akisema matendo yetu mazuri yatatufata, inamaanisha matendo yetu mazuri yanaandikwa, na ni mazuri wale wako ndani ya Kristo, yanaandikwa. So yale matendo mazuri yatafunguliwa katika kitabu, matendo yao yatawafuata. Na kama ni matendo mabaya pia vile vile Mungu amesema tukifa tutasimama tuhukumiwe kwa matendo yetu ambayo yanatufata. Ni vitabu vinafanya nini? Vinafunguliwa. Wafu wanahukumiwa sawa sawa na matendo yao kama vile alivyoandikwa katika vile vitabu. Hivyo ndio Mungu anasema. Hii yote yaunganika, hii yote yashikana. Romans, Mungu atatuhukumu katika matendo yetu. John hivyo hivyo Mungu Yesu anasema tutafufuliwa kwa mema mabaya tutahukumiwa. Ukiangalia Ufunuo, matendo yetu yatatufata.
Ufunuo tena Mungu anasema matendo yetu yameandikwa kwa vitabu vyake, na Mungu anakuhukumu, Mungu ananihukumu. So nisiishi tu, hata kama niko nje ya Kristo, Mungu ananivuta kwa toba, nisiishi tu. Nisiishi tu. Nisifikirie na ngoja kuna tarehe Mungu ataniokoa na niendelee kuishi katika uovu. Mungu hadhihakiwi. Katika uovu wako unaweza kufa. Ya Mungu hadhihakiwi. Yesu akisema toba anamaanisha toba. Yeye yuko very serious na damu yake na mwili wake. Lakini mimi nikichukulia tu ovyo, nichukulie itakuwa tu sawa tu kila siku, utakufa kwa sababu haujasikia na ukatii. Hivyo ndio Mungu anasema matendo yetu yanaandikwa, kuna vitabu. Mbinguni kuna vitabu. So kabla niende nihukumiwe, kabla niende nitoe hesabu, Yesu anataka nitubu na niamini Injili. Uovu wote ambao nimeufanya katika dhamira zangu nakumbuka, Mungu anataka nikiri kila uovu, dhamira yangu na dhamira yako isafishwe. Hivyo ndio Mungu anasema. Kila uovu ni ukiri na niachane nao, nisiendelee nao, niachane nao. Hiyo ndio ishara ambayo Mungu anakuvuta kwa Yesu Kristo. Hiyo ndio ishara, hiyo ndio hatua ya kwanza kabisa. So mpaka hapo tumeona hukumu, tumeona hukumu kwa ukamilifu. Mungu anataka tuone, kwa sababu tuko chini ya hukumu hiyo ya ziwa la moto, tuko chini ya hukumu hiyo. Tukiwa bado tuko hapa duniani, Mungu anasema mtu yote ambaye yuko chini ya hiyo hukumu yuko chini ya hasira. Ukiwa chini ya hukumu ya Mungu, uko chini ya hasira ya Mungu. Adam alipoasi, alitolewa kwa bustani ya Edeni. Akaambiwa atakula kwa nini? Jasho, si ndio? Mwanamke atazaa kwa nini? Hiyo ni hasira ya Bwana. So ukiwa chini ya dhambi, uko chini ya hukumu na uko chini ya hasira ya Mungu. Acha tuangalie hasira ya Mungu ni moyo huo huo mmoja. Angalia Romans. Watu wengi hawatambui kwamba Mungu ako na hasira. Mungu ako na hasira kwa moyo wake. Mungu ako na hasira kwa moyo wake. Nisibaki tu nikijua huyu Yesu ambaye naambiwa, huyu Mungu ambaye naambiwa, Mungu mwenye upendo, hata nikiingia kwa dhambi Mungu ananipenda. Mungu hayuko hivyo kwa Biblia. Mungu ako na hasira ndani ya moyo wake. Romans 1:18.
Ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni
Ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni
dhidi ya uasi wote
dhidi ya uasi wote
na uovu wa wanadamu.
na uovu wa wanadamu. Rejelea tena tafadhali.
Ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni
Mungu anasema ghadhabu, ghadhabu. Ghadhabu ni neno lingine la hasira. Hasira ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni. Hasira ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni
dhidi ya uasi wote.
dhidi ya uasi wote. Uasi ni uvunjaji wa sheria. Mungu akisema usiibe, mimi nikiiba, hasira ya Mungu imewekwa juu yangu. Uasi ni uvunjaji wa sheria. Mungu akisema usizini, mimi nikizini, mimi niko chini ya hasira ya Mungu. So mtu yote ambaye yuko chini ya hasira ya Mungu ni yule anafanya uovu. Mtu akiwa anafanya uovu yuko chini ya hasira ya Mungu. Hawezi kufanya mazuri, maovu alafu utarajie Mungu anakupenda. Hapana, Mungu ako na hasira na yuko na hasira na uovu. Mungu hataki ndoa za jinsia moja. Lakini nasema mimi niko na mume na mimi ni mume, alafu nasema hawa ni sawa, Mungu anawapenda. Mungu hawapendi. Mungu hawapendi watu kama hao. Tutaangalia muda usio mrefu. Mungu anasema huu ni uovu, huu ni uasi, na hasira ya Mungu imeletwa wazi, imefunuliwa kama mvua inavyonyesha. Hasira ya Mungu inanyesha kutoka mbinguni kwa watu ambao wanaishi maisha hayo. The wrath of God. So nisiwe naiba katika mali, naiba, alafu nifikirie Mungu ananipenda. Mungu hakupendi. Maana Mungu anasema katika Romans 1:18 hasira yake inanyesha, imekuwa revealed, imeletwa wazi kwa mwizi anayetenda uovu. No wonder wale watu ambao wanaishi maisha mabaya kabisa, maisha magumu kabisa, ukichunguza maisha yao utaona uchafu mwingi sana umefichwa huko ndani. Alafu anasema nimerogwa. Haujarogwa, waishi maisha gani? Waishi maisha gani? Ya mtu anaishi amekaa na waume wa watu, anajificha kanisani, anasengenya, alafu anapata mikosi kila saa. Alafu anasema mimi ni kama nimerogwa. Hujarogwa. Neno linasema Romans 1:18, Mungu ndani ya moyo wake yuko na hasira, na hasira yake yamiminwa kwa wote wanaotenda uovu. Yafaa nitafute ni uovu gani mimi nafanya. Kabla niseme nimerogwa, ni uovu gani unafanya?
Je, naangalia pornografia kwa simu, alafu naja hapa nikifundisha, nikifungua simu na kwa chumba cha siri naangalia pornografia. Je, niko na mpango wa kando huku? Niko na mpango wa kando, nikigongwa na gari nivunjike mguu, niseme kuna mtu ameniendea vibaya. Uko na mpango wa kando, Mungu hapendi mpango wa kando. Huu ni usherati. Mungu anasema katika neno lake, hasira yake kutoka mbinguni imeletwa wazi hapa duniani kwa mtu kama huyo. Ya kila mmoja ukimuuliza mvua inatoka mbinguni, anakuambia mvua inatoka mbinguni. Si inanyesha? Kweli inanyesha, na pia hasira ya Mungu inafanya nini? Inanyesha. Ni hivyo hivyo Romans 1:18. Nikubaliane naishi maisha gani? Alafu niangalie. Kuna siku nilikuwa naishi maisha ya uzinzi. Kwa uzinzi, alafu nikaanza kujikuna miguu, nikajikuna miguu, madonda yakaanza kutokea, madonda mingi sana mguuni. Mtu mmoja kazini akaniambia, wewe unakula kondoo. Kweli huyu mtu alikuwa anasema ukweli. Akamwambia, wewe hujui mimi ni mchungaji. Uchungaji wa mdomo. Mimi nimesamehewa. Mimi nimeoshwa. Hii ni mapito tu. Haikuwa mapito, ilikuwa Romans 1:18, ni hasira ya Mungu hiyo. So tunajifunika, hakuna kujifunika, ni Romans 1:18. Kweli nilipotambua hivyo na nikatubu kweli ndani ya moyo, huo uchafu, vidonda vilianza kupona wenyewe. Na nilikuwa nimeenda hospitali mwaka mzima Aga Khan. Wakati huo nilikuwa nafanya na kampuni nzuri sana. Natibiwa bure Aga Khan, mwaka mzima hakuna kitu kinapona. Dawa nikienda ni zile zile, kumbe ni uzinzi. Tendo la ndoa mali hakuna ndoa. Uzinzi. Hiyo ndio hasira ya Bwana, na kuna watu wanaishi maisha hayo. Wawa chini ya hasira ya Mungu. Hasira ya Mungu inaikuwa kwako. Ili hasira itolewe, Mungu anataka utubu. Hiyo ndio Biblia wapendwa. Yeah, unaweza soma verse 27, Romans 1:18. Hasira ya Mungu inawaka. Hasira ya Mungu inawaka kwa kina nani? 27, Romans 1:27.
Wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke
Wanaume wameacha matumizi ya mke ya asili,
ya asili, wakawakiana tamaa, wanaume wakiyatenda yasiyopasa,
wakawakiana tamaa. Wanaume wakiyatenda yasiyopaswa,
wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao.
wakapata malipo yao yaliyo haki yao ya upotovu wao, yaliyo haki yao.
Yaliyo haki yao.
Anaweza tusomea 29 mpaka 32. Asante Joseph.
Wakiwa wamejaa na udhalimu wa kila namna,
Wakiwa wamejaa udhalimu wa kila namna. Udhalimu ni sawa na uovu.
uasherati, uovu,
Washerati, hasira ya Mungu iko kwa hawa watu. Washerati, uovu, tamaa mbaya na hila, wamejawa na husda, wamejawa na uuaji.
tamaa mbaya na hila. Wamejawa na husda, uuaji,
Chuki kwa moyo ni uuaji, abortion ni uuaji, masturbation ni uuaji. Next, ugomvi, udanganyifu, adaa, nia mbaya.
ugomvi, udanganyifu, hadaa na nia mbaya. Hao pia ni wasengenyaji,
Hao pia ni wasengenyaji, wanaosingizia, wanaomchukia Mungu, wajeuri, wenye kiburi na majivuno, wenye hila, wasiotii wazazi wao, wajinga, wasioamini, wasio na huruma na wakatili.
wasingiziaji, wanaomchukia Mungu, wajeuri, wenye kiburi na majivuno, wenye hila, wasiotii wazazi wao, wajinga, wasioamini, wasio na huruma na wakatili.
Hawa wote wako chini ya hiyo hasira ya Mungu. Hawa wako chini ya Romans 1:18. Hasira ya Mungu inawaka kwa watu kama hao. Waweza soma 32.
Ingawa wanafahamu sheria ya haki ya Mungu,
Ingawa wanafahamu sheria yake Mungu
kwamba watu wanaofanya mambo kama hayo
kwamba watu wanaofanya mambo kama hayo, watu kama hao wanastahili mauti.
wanastahili mauti,
Mungu anasema wanastahili mauti. Mtu ambaye anasengenya, mtu ambaye analewa, mtu ambaye anatukana, mtu ambaye yuko kwa usherati, mtu ambaye yuko kwa uzinzi, mtu ambaye anafanya abortion, mtu ambaye anaishi maisha machafu. Mungu anasema kila ambacho anastahili, kwanza yuko chini ya hukumu ya Mungu, pili yuko chini ya hasira ya Mungu, na kila ambacho anastahili ni mauti. Mauti ni Ufunuo 21:8. Wapendwa, Mungu hacheki. Kuingia mbinguni si kula keki na soda. Kuingia mbinguni si venye nafikiria naweza peleka mwili kanisani alafu roho iwe katika usherati mahali pengine. Utaingia jehanamu na nitaingia jehanamu haraka sana. Si hivyo venye nafikiria. Ni kugeuka kutoka kwa uovu wote.
Ndio niti hukumu ya Mungu iondolewe na hasira ya Mungu iondolewe na jehanamu iondolewe mpaka kuwe na toba kamilifu. Hawa watu Mungu anasema wako chini ya hukumu ya Mungu na wanahitaji kufa. Je, niko kwa hizo na naendelea kwa hizo ama niko kwa hizo? Alafu naona maisha yangu yamekuwa tu yakipigwa, yakipigwa, yakipigwa. Wapendwa, ni hukumu ya Mungu. Hujarogwa ni hukumu ya Mungu. Haujarogwa ni hasira ya Mungu. Hasira ya Mungu iko kwa watu ambao wanaishi maisha machafu. Hivyo ndio neno linasema. Na kama neno halingesema, hatungesema hivyo. Lakini neno linasema hasira ya hukumu ya Mungu na hasira ya Mungu iko kwa wale ambao wanaishi maisha machafu. Na kama naishi maisha machafu, basi niko chini ya hukumu ya Mungu na niko chini ya hasira ya Mungu. Mtu anasema sipati kazi, sipati kazi, nimezunguka, nimesoma, niko na diploma, naenda kufanya degree, sijapata kazi, sijapata kazi. Kaa naye chini. Hizi degree ulizipata vipi? Ukitafuta, ukitafuta, kumbe hata alifanyiwa mtihani. Kumbe hata zingine ni fake. Unakuta sasa kama hizi ni fake, huu ni wizi unafanya. Wewe uko kwa wizi, alafu ataka Mungu akubariki. Mchungaji, niombee hizi certificate zangu, sipati kazi. Ulizipata vipi? Ulisoma vipi? Ya kama mamako alikuwa anauza chang'aa ili wewe uende shule, Mungu atabariki hiyo. Watu wangapi mamako amewapeleka jehanamu? Mama alikuwa anauza chang'aa ndio, ili wewe usome. Mama alikuwa anaona maisha ya mtoto wake, lakini alikuwa haoni maisha ya mtoto wa jirani. Halafu ataka upate kazi. Mungu atakupatia kazi kwa sababu mamako aliuza chang'aa. Mamako amepeleka watu jehanamu, maana pombe yapeleka watu jehanamu. Ambia mamako atubu na wewe utubu. Hiyo ndio sababu ambao upati kazi, kwa sababu ni hukumu ya Mungu na ni hasira ya Mungu. Mungu akikupatia kazi nzuri, wale watoto ambao mamako amepeleka jehanamu kwa kuuza pombe, Mungu atakuwa si mwenye haki. So lazima kabisa mwanadamu aone makosa yake vizuri na akubaliane naye na Mungu. Atubu, atubu. Hakuna shortcut. Acha tuone mambo ya Walawi. Hii hasira ya Bwana hatutaenda sana kwa uwezo wa Mungu, lakini natumai kila ambacho Mungu amekieleza hasira ya Bwana nadhani itatosha. Na mambo ya Walawi 26, mambo ya Walawi 26 unaweza soma 18. Mambo ya Walawi 26 18. Ukifika tu soma tafadhali.
Mtu atakayevichoma ni lazima afue nguo zake.
Mambo ya Walawi 26. Mambo ya Walawi 26, ukifika soma 18.
26. Kama baada
Kama baada ya haya yote, unaweza kusoma tu tafadhali sababu ya muda.
haya yote
Kama baada ya haya yote hamtanisikiliza,
hamtanisikiliza, nitawaadhibu mara saba
nitawaadhibu mara saba zaidi kwa ajili ya dhambi zenu.
zaidi kwa ajili ya dhambi zenu.
Mungu anasema kama hamutanisikiza. Mungu alikuwa anapatiana maonyo, na pia hapa tumeona Mungu anapatiana maonyo. Sawa sawa. Kwa maonyo haya yote Mungu akiniambia ona uovu wako kweli, ona makosa yangu kweli, na uone yako kweli, uone hukumu kweli, uone hasira yake iko juu yako kweli, nitubu. Lakini kama nitaendelea na uovu ule ule, ni sawa na hao watu. Mungu anasema pia atafanya nini? Regelea tena.
Nitawaadhibu mara
Mungu anasema nitawaadhibu, nitawaadhibu mara,
saba kwa ajili ya dhambi zenu.
unaona mara saba. Mungu anasema nitakuadhibu mara saba. Ina maana nikitoka nikiendelea kuishi yale maisha machafu ambao Mungu ananionya kupitia neno lake, niende nianze kuishi hayo maisha, Mungu ananiambia nitakuadhibu mara saba. Petro alikuja kwa Yesu akasema nimsamehe ndugu yangu mara saba. Yesu akamwambia msamehe mara saba 70, si ndio? Mara saba 70. Kweli kabisa. Wengi tunataka kuona huu msamaha. Mara saba 70, nataka mara saba 70. Kweli wataka mara saba 70. Lakini pia afaa nielewe si mara saba tu 70. Pia nikiendelea katika uovu, Mungu anasema ataniadhibu mara saba. So nisifikiri niko na nafasi nifanye uovu na niendelee na uovu, sawa, na niendelee kutubu niendelee na uovu. Hapana, Mungu anasema mara saba atakuadhibu kwa uovu wako. Hiyo hiyo 23 na 24 Leviticus hiyo ni 26, tuangalie 23 na 24.
Ikiwa pamoja na mambo haya
Ikiwa pamoja na mambo haya
mtakubali maonyo yangu,
mtakubali, hamtakubali ama mtakubali?
ikiwa pamoja na maonyo haya
Ikiwa pamoja na maonyo haya hamtakubali maonyo yangu,
hamtakubali maonyo yangu, lakini mkaendelea kuweka uadui nami,
lakini mukaendelea Moses, tukaendelea kuweka uadui na yeye Joseph.
mimi mwenyewe nitaweka uadui nanyi
Mungu mwenyewe pia anasema pia yeye ataweka uadui
na kuwatesa kwa ajili ya dhambi zenu
na kututesa. Waona hiyo neno? Na kututesa. Bado ni hasira ya nani? Hasira ya Mungu. Mungu anasema nitakutesa kwa ajili ya dhambi zako na kwa ajili ya dhambi zangu. Next.
mara saba zaidi.
Mara saba zaidi. So Mungu anasema nitakutesa. Nani anatesa wanadamu? Mungu anaweza tesa mwanadamu? Yes, Mungu anatesa mwanadamu. Mungu anasema uko chini ya hasira yake, na nikikataa maonyo, nikiendelea, Mungu anasema nitakuwa adui, atakuwa adui yako na pia atakutesa. Mungu atakutesa. Na anasema kwa dhambi zako ama zangu atatuadhibu mara saba. Mungu mbona anarejelea hii? Mungu anarejelea kwa sababu anataka mwanadamu ajue, ndio akianza kumtesa, akiweka uadui na huyo mwanadamu na akianza kumpiga mara saba, Mungu aseme nilimuonya, sasa wacha apate kile ambacho anastahili. Mungu anasema nitaweka uadui. Lakini nafikiria Mungu ni rafiki tu. Mungu ni rafiki kweli, na urafiki wake una masharti. Na pia anaweza kuwa adui na akawa adui kweli, na uadui wake pia una masharti. Ananionya naendelea na tendo lile lile. Basi Mungu anasema wewe ushakuwa adui yangu. Angalia 27 na 28 hiyo hiyo.
Tena ikiwa baada ya haya yote hamtaki kunisikiza,
Tena ikiwa baada ya hayo yote hamtaki kunisikiza,
bali mwaenenda kwa kunishikia kinyume,
bali mwaenenda kwa kunishikia kinyume.
ndivyo nami nitakwenda kwa kuwashikia ninyi kinyume katika ghadhabu yangu,
Mungu pia anasema yeye atatushikia pia kinyume katika ghadhabu yake.
nami nitawaadhibu mara saba kwa dhambi zenu.
Mungu anasema nitakuadhibu, nitawaadhibu mara saba kwa dhambi zenu. Hatari ya Kwa? Hiyo peke yake. Sawa, Mungu anasema nitakuadhibu mara saba katika dhambi zako. So nimesikia uzinzi. Yesu ananiambia tubu, nione asili yangu, nikiri na niombe, nitazamie kweli Mungu atanipatia toba. Lakini bado naendelea na uzinzi ule ule. Mungu anasema umekataa maonyo yangu, amekuwa adui, atakutesa na atakulipa mara saba. Pepo akitoka kwa mtu, pepo akitoka kwa mtu, anaenda kuchukua ngapi? Anachukua zingine saba, alafu anarudi tena kwake, anateswa huyu mtu anateswa mara saba. Pepo akitoka kwangu mfano, alafu nikae nisisikize injili, haya mapepo yakirudi anaenda kuchukua mengine saba, yanakuja yanakutesa, yananitesa kweli, yanakutesa kweli. So paka niangalie sana, paka uangalie sana. So hiyo ni hasira ya Bwana. Mungu anataka tuangalie Jehanamu. Natumai ikifika saa 11 kwa uwezo wa Mungu itakuwa tumemaliza. Ikifika saa 11 kwa uwezo wa Mungu itakuwa tumemaliza. Mungu anataka tuangalie Jehanamu. Wakumbuka wakati wa Sauli, mapepo yalikuwa, roho mchafu kutoka kwa Bwana alikuwa anatoka, anamwingia nani? Sauli, alafu anamsumbua Sauli. So mtu akiishi maisha machafu, Mungu anasema nitakutesa mara saba. Mungu anaruhusu hata mapepo yaingie, yakutese. Huyu ni mtu ambaye anasikia neno na anarudi kwa uchafu. Mungu adhihakiwi, wapendwa. Mungu adhihakiwi. So Mungu akitupatia toba, tutoke kweli, tuyawache kweli, tugeuke kweli na tutii neno tukisonga mbele kupitia injili ya Yesu Kristo. Yeah, amina. Tuangalia Jehanamu. Mtu kama huyo ambaye yuko chini ya hukumu ya Mungu, yuko chini ya hasira ya Mungu, Mungu anamweka Jehanamu. Mahali kwake ni Jehanamu. Tukiangalia kitabu cha Zaburi, Zaburi 9 mstari wa 17. Huyu mtu anaitwa muovu, huyu mtu anaitwa muovu, huyu mtu ni muovu, mtu ambaye yuko chini ya hasira ya Mungu, mtu ambaye yuko chini ya hukumu ya Mungu anaitwa a wicked person. A wicked person ni mtu ambaye anafanya uovu, anaitwa muovu, muovu. Ya huyu mtu ndio Mungu anamuongelea. Huyu mtu muovu anaenda wapi? Unajua huyu ni nani?
Huyo mtu nisifikirie yuko mbali sana. Huyu mtu ni yule mtu anasengenya. Huyu ni mtu ambaye yuko na mpango wa kando, yuko na usherati, yuko na ulevi, yuko na uzinzi, yuko na fitina, yuko na faraka. Huyu ni mtu ambaye anatembea katika njia za mwili ama matendo ya mwili ya Wagalatia 5 mstari wa 19. Nisifikirie ni mtu mwingine atatoka mahali kwingine ataenda jehanamu. Nijue ni mimi nikiishi maisha haya ndio nitatoka hapa duniani niingie jehanamu. Nijue, ujue ni wewe. Nijue ni mimi. Sasa zingine nafikiria ni yule ndo ataenda. Hapana, waishi maisha gani? Mungu anasema mtu muovu ndo ataingia jehanamu. Je, mimi ni muovu? Ikiwa ni Yesu naishi maisha maovu, basi ni mimi ndio nitaingia jehanamu. Hivyo ndo Mungu anataka ujione na nijione. Unaweza kusoma tafadhali? Hii Zaburi 9 mstari wa 17. Hiyo yako pia unaweza soma.
Kisha mstari wa
Zaburi 9:17. Psalms 9 verse 18. Psalms, Zaburi 9:17, samani.
9. Wadhalimu watarejea kuzimu, watarejea kuzimu,
Wadhalimu watarejea
Wataenda. Wadhalimu wataenda kuzimu.
wadhalimu watarejea kuzimu.
hii inasema watarejea kuzimu.
Naam, mataifa yote wanayomsahau Mungu.
Naam. Mataifa yote yanao msahau Mungu. Yako inasemaje Moses?
Wadhalimu wote, wadhalimu wataenda kuzimu. Naam, mataifa yote wanaomsahau Mungu. Naam, mataifa yote wanaomsahau Mungu.
Yeah, hivyo ndio Mungu anasema kuna watu wataenda kuzimu. Yako inasemaje Ana?
Waovu wataishia kuzimu.
Waovu, hilo neno waovu, waovu. Mungu anasema, hii nimeandika mmoja muovu, lakini Mungu anasema waovu. Waovu ni wengi. Waovu. So Mungu anataka ukae ujiulize kwanza. Ni nani anaenda kuzimu? Nisifikirie ni jirani anaenda kuzimu, na wakati ni mimi hapa ama ni wewe hapo waishi maisha ya uovu. Mungu anasema wewe ambao unaishi maisha ya uovu ndio unaenda kuzimu. Tumesoma muovu ni yule mtu anaishi maisha ya mwili. Tumesoma Galatia 5 mstari wa 19. Matendo ya mwili ni dhahiri, basi ni haya: usherati, uzinzi, chuki, hasira, fitina, uuaji, kuabudu miungu, usda, ulevi. Huyu mtu ndo anaenda wapi? Huyu mtu ndo anaenda kuzimu. Then mimi ni je, wewe ni mzinzi? Je, mimi ni mzinzi? Basi nijue ni mimi ndo naenda wapi? Naenda kuzimu. Hivyo ndo Mungu anataka uone. Hivyo ndo anataka Mungu anataka ujue na uone. Nisifikirie ni yule, hapana. Wewe ni mzinzi, wewe ni msherati. Kama ni hivyo basi wewe ndio unaenda kuzimu. Mungu anataka toba. Nigeuke, nikiri kweli na niachane na huo uovu completely. Sawa sawa. So umejua nani anaenda kuzimu? Ni mtu muovu. Waovu wanaenda kuzimu. Waovu. Sawa sawa. Next tunaweza angalia Isaia. So kuzimu, Isaia 14 verse 9. Isaia 14 verse 9. Isaia 14 verse 9. Mtu mwovu akiwa hapa duniani, ona nikiwa mwizi. Nikiwa mwizi, niko hapa duniani natembea. Mimi ni mwizi natembea. Wajua chini ni nini? Chini kuzimu inanitamani. So mimi niko duniani natembea, lakini kuzimu chini inataka kunilaki. Kuzimu chini inataka kukulaki. So mtu mwovu akiwa duniani, akiwa hatubu, akiendelea kuishi maisha yake, kile kitu ambacho anafaa ajue, mtu mwovu akiwa hapa duniani, chini kuna kuzimu kweli, kuna moto. Yeah. Moto unamtamani. Huu moto unamtamani. Huu moto unamtamani. So licha ya kuwa yeye anatembea duniani, yeye anatembea duniani, yeye yuko duniani kweli. Yeye yuko duniani kweli, lakini kile kitu ambacho anafaa fahamu kupitia maandiko, kile kitu ambacho kinaendelea katika ulimwengu wa chini ambao ni kuzimu, kuzimu inamtamani huyu mtu. Kuzimu inakutamani. Then hauna muda wa kuendelea tena kwa uovu wako. Hauna muda kuendelea tena katika machafu haya, kwa sababu muda unapoyoyoma kuzimu pia inanitamani. So nikiona niko na muda, acha niendelee kuishi maisha machafu kidogo, alafu nijue huo muda ambao unafikiria kuzimu tayari inanitamani. Nikulaki. So uko na muda wa kuendelea kuishi maisha maovu kweli? Hauna muda. Unaweza kusoma Isaia 14 verse 9.
Kuzimu chini kumetaharuki.
Kuzimu chini kumetaharuki. Kutaharuki ni kama venye baba ametoka kazini ama mama ametoka kazini, alafu anaona mtoto wake. Mtoto wake anamuona dadi ama anamuona mami. Unaona venye mtoto mdogo venye anafurahi, anamkimbilia. Yes. So Mungu anasema kuzimu kuna kukimbilia huyu mtu muovu. Kuzimu kuna kukimbilia. Kuzimu kuna unataka kukulaki haraka sana. Moses atakuja lini? Griffins atakuja lini? Fulani atakuja lini huko? Atakuja lini huko? Na mimi niko duniani naendelea kusema kila kitu iko sawa. Next.
Kuzimu chini kumetaharuki kwa ajili yako, ili kukulaki utakapokuja.
Ili kukulaki utakapokuja, ili kukulaki utakapo ya kuzimu inasema utakuja lini wewe? Mtu muovu ambaye anatembea katika ulimwengu, anatembea katika ulimwengu, kuzimu kuna mtaka. Kuzimu kunasema atakuja lini huyu? Lakini huyu mtu yuko duniani kweli anatambua. Anafaa tubu katika wepesi sana ili kuzimu asiingie kuzimu, kwa sababu kuzimu inamtamani. Kuzimu inamshangilia. Kuzimu inataka kumlaki. Unaweza soma hiyo ni Isaia 14 verse 9. Haijaisha, maliza.
Uamshe waliokufa kwa ajili yako,
Waamshe waliokufa kwa ajili yako,
naam, walio wakuu wote wa dunia.
naam walio wakuu wote wa dunia,
Uwainue wafalme wote kwa mataifa,
wainua wafalme wote kwa mataifa,
watoke katika viti vyao vya enzi.
watoke katika viti vyao vya enzi. Sawa, imeisha. Unaweza kuangalia huu mtazamo wa jehanamu. Mungu anaonyesha mtazamo wa jehanamu. So nikiwa nafanya mabaya hapa duniani, nafanya mabaya, nijue chini kuzimu kuna ni tamani, kuna nishangilia, kuna sema hata kuja lini utataka tumlaki huyu. So nikiendelea kwa uovu, sina muda ya kuendelea kwa uovu kwa sababu kuzimu kuna nitamani. Na hii ni time nitakufa na kuzimu kutanilaki, kutanipokea. Then na maisha Yesu akiniambia tubu, Yesu anajua haraka sana katika wepesi. Kama utatubu kuzimu kutakutamani na kutakupokea, kutakulaki. Hatuna muda. Yesu anataka tutubu. Next, angalia Ufunuo 9. Ya Mungu anatuonyesha kuzimu. Ufunuo 9 mstari wa kwanza mpaka 3 tafadhali. Kuna kama dakika 10 alafu tutamaliza.
Ufunuo 9.
Ufunuo 9 mstari wa kwanza mpaka 3.
Malaika wa tano akapiga baragumu.
Malaika watano akapiga baragumu,
Nikaona nyota iliyotoka mbinguni
nikaona nyota iliyotoka mbinguni
imeanguka chini ya nchi,
imeanguka chini ya nchi,
naye akapewa ufunguo wa shimo la kuzimu.
naye huyu malaika akapewa kifunguo.
Akapewa ufunguo wa shimo la kuzimu.
Malaika akapewa ufunguo wa shimo la kuzimu. Inamaanisha kuzimu kuna mlango. Sawa sawa. Mungu yuko na kifunguo cha kuzimu. Mimi ambaye nafikiria kuzimu haiko, Mungu anasema kuna malaika nyota alianguka kutoka mbinguni, alitoka mbinguni akapewa kifunguo. Ina maana kuzimu kuna mlango, ndio maana huyu malaika amepewa nini? Kifunguo. So kuzimu kuko Moses. Kuzimu kuko, ndio maana amepewa kifunguo. Ya, niko na vifunguo, uko na vifunguo vya mahali. Inamaanisha kuna mahali cha kifunguo kimechongwa, kinapaswa kiingie kifungue. Kuzimu iko. Naam.
Naye akapewa ufunguo wa shimo la kuzimu.
Naye akapewa ufunguo wa shimo la kuzimu.
Akalifungua shimo la kuzimu.
Huyu malaika akafanya nini? Akafungua shimo la kuzimu.
Moshi ukapanda kutoka mule shimoni kama moshi wa tanuru kubwa.
Kile kitu kiko hapa kwa kuzimu, amefungua mlango, alafu kile kitu kikatoka kuzimu, ni moshi mkubwa kama wa tanuri.
Moshi ukapanda kutoka mule shimoni kama moshi wa tanuru kubwa.
Moshi ukapanda, moshi mkubwa sana ukapanda kama tanuri kubwa.
Jua na anga vikatia giza kwa sababu ya ule moshi wa shimoni.
Jua na anga ikatiwa giza. So kuzimu ikifunguliwa, angalia mlango wa kuzimu ulipofunguliwa, mfano ni hivi, niko chini kuzimu. Huu mlango ulipofunguliwa, Mungu anasema kwa maandiko yake, jua liko hapa na anga. Mungu anasema shimo lilipofunguliwa, waweza kuona moshi uliotoka hapa ni mkubwa kiasi ya kwamba jua Lilipofuswa lilitiwa ugiza, jua lilizibwa na moshi ambao unatoka ndani ya kuzimu. Ulipofunguliwa moshi uliziba jua na ukaziba anga. Inamaanisha ni moshi mkubwa kiasi gani? Ni mkubwa kabisa, si ndio? Sisi hatuogopi huo moshi, hatuogopi huo moshi. Ndio maana mwenye dhambi anaendelea na maisha yake, msherati anaendelea na usherati wake na akiwa anapumzika. Nasema mambo ya wokovu bado. Kuna moshi ambao unapofusha jua na unapofusha anga. Huo ni moshi tu, moto je? Saa zingine kwa maandamano tear gas ikirushwa, ikianguka ile tear gas huwa inatoa moshi, moshi mdogo tu, lakini unasumbua macho. Hakuna mtu atabaki, kila mmoja atakimbia kabisa. Hawataki moshi wa tear gas, macho hawataki, hawaitaki kabisa. So moshi mdogo wa tear gas ambao hauwezi pofusha jua. Moshi wa tear gas haupofushi jua. Watu sisi twakimbia moshi wa tear gas, wakimbia moshi wa tear gas, lakini hauwezi kukimbia moshi wa Jehanamu kwa kutubu na kuamini Injili ya Yesu Kristo. So sifai niendelee kukaa na uovu, niendelee kukaa na uovu, na wakati Mungu ananionyesha moshi huu, moshi mkubwa kabisa. Ya Mungu hataki tuishi katika maisha ya wanafiki. Uzinzi ni baya, bado niko kwa uzinzi, bado naendelea, bado naendelea. Na najua kuna moto na kuna moshi ambao unapofusha jua la jua, na bado naendelea na hali ile ile. Lakini moshi wa kuni saa zingine kuni tukiweka, ule moshi ukitoka huwa wanipiga. Naona hapana, siwezi kukaa hapa, kuna moshi, nakimbia. So moshi wa kuni na ukimbia. Je, huu moshi wa Jehanamu kwa nini tusiukimbie? Ndio maana Yesu anasema tutubu. Kutubu ni kugeuka kutoka kwa uovu wako wote na wangu wote. Moshi wa stovu, ukizima stovu ukitoka tu, hautaki wa moshi. Moshi wa stovu sitaki. Je, moshi wa Jehanamu inafaa ni ukimbie zaidi. Next, tunaweza shuka chini.
Nzige wakatoka katika ule shimo,
Nzige, Jehanamu kuna nzige, Jehanamu kuna nzige. Huko mahali mwenye dhambi anaenda kuna nzige. Wakatoka katika ule moshi
wakaenda juu ya nchi,
wakaenda juu ya nchi,
wakapewa nguvu kama nguvu walio nayo nge wa nchi.
wakapewa nguvu kama nguvu ambayo alionayo inge wa nchi. Mpaka hapo ni sawa. So huku ndani kuna moshi, licha ya kuwa kuna moshi pia kuna nzige. Nzige, nzige, ndani kuna nzige. Nzige ambao wanakuuma, wanakudona, hawakui lakini wanakutesa. So jehanamu si mahali kwa kutamani. Jehanamu si mahali kwa kukaa na kuendelea na uovu. Nikifikiria uovu unastahili. Uovu utaona ni kitu kingine cha kipumbavu sana ambao mimi na wewe tulikuwa tunafanya duniani, na kwa nini hatukutubu hiyo siku? Next tunaweza angalia Marko pia. Natumai bado vitabu viwili kwa uwezo wa Mungu, alafu tutamaliza. Marko 9. So hii ndio sura ya jana Mungu anataka nione na nipime ni uovu gani ambao unastahili niendelee nao, ama stahili kwa uwezo wa Mungu nitupilie mbali, niukiri na niachane nao. Marko 9 mstari wa 43 na 44. Marko, Mathayo alafu Marko. Angalia Marko, Mathayo alafu Marko. Marko 9 mstari wa 43. Markos 9 43 na 44. Ukifika tu mtu yote anaweza kusoma tafadhali.
Na mkono wako ukikukosesha
Na mkono wako ukikukosesha, Mungu Yesu anasema ufanye nini?
ukate.
Ukate. Hiyo ni toba. Kata kabisa hiyo laini.
Ni afadhali kuingia katika uzima, ni afadhali kuingia katika uzima
Ni afadhali kuingia katika uzima ukiwa huna mkono kigutu,
ukigutu kuliko kuwa na mikono miwili
kuliko kuwa na mikono miwili na kwenda zako Jehanamu, kwenye moto.
na kwenda zako jehanamu, kwenye moto usiozimika.
Yesu anasema usiozimika. Na
Ambapo humo
ambapo umo 44, ambapo umo funza
funza wao hawafi,
wao hawafi, wala moto Hauzimiki.
wala moto Hauzimiki.
Hiyo ndio sura ya Jehanamu. Moshi mkubwa ambao unapofusha jua. Jehanamu nzige wako huko ndani ambao kuna nguvu. Jehanamu kuna funza ambao hawafi na moto ambao hauzimiki. Hii ndio Jehanamu. Na iko kwa sababu tunaona malaika akija na kifunguo, kufungua, inamaanisha kifunguo kimechongwa sawa sawa na ule mlango uko pale Jehanamu. Yesu akisema tubu tafadhali, Yesu anataka tutii. Sawa sawa. Ukiendelea kusoma mpaka 48 utaona inaregelea tu. Hatutasoma lakini ukiwa na muda inaregelea hivyo hivyo. Inaregelea hivyo hivyo. Funza hawafi, funza hawafi, funza hawafi. Weza angalia Luka tafadhali, sura za Jehanamu. Tukiwa tunatamatisha Luka 16 mstari wa 19
Akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa.
akasema, endelea.
20.
Endelea.
Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri.
Maskini mmoja jina lake Lazaro, naam, ana vidonda vingi, naye alikuwa anatamani kushibishwa na makombo ya yule yaliyoanguka kwa meza ya yule tajiri.
Hata mbwa wakaja wakamramba vidonda vyake.
Hata mbwa wakaja wakamramba vidonda vyake.
Ikawa yule maskini alikufa,
Ikawa yule maskini alikufa,
akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu.
akachukuliwa na malaika mpaka kifuani mwa Ibrahimu.
Yule tajiri naye akafa,
Yule tajiri naye akafa vile vile, akazikwa.
akazikwa. Basi kule kuzimu
Basi kule kuzimu,
aliyainua macho yake
huyu tajiri aliinua macho yake. Kuzimu ni mahali waovu wanaingia.
alipokuwa katika mateso,
Huyu alikuwa katika mateso. So kuzimu kuna mateso.
akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake.
Akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake.
Akalia akasema,
Huyu tajiri akalia. So kuzimu ni mahali kwa kulia. Akasema, "E Baba Ibrahimu, nihurumie."
E Baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini,
Jehanamu ni mahali ambapo utachomeka, utachomeka, utachomeka. Utamwambia utahitaji tu tone la maji lichovye kwa kidole cha mtu, alafu kiangushwe katika kinywa chako, tone la maji.
auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu.
Aburudishe ulimi wangu. Mpaka hapo ni sawa, kwa sababu unateswa katika moto huu. So weza una sura ya kuzimu, moto mkali, mateso makali, nzige wako huko, funza wako huko, moshi ambao unatosha kupofusha jua. Then naendelea kufanya nini katika dhambi zangu wakati Yesu Kristo ananiambia tubu na ugeuke uachane nazo? Naendelea kufanya nini ikiwa si haya mateso yote siyataki milele? Yesu anakuambia tubu, kiri uovu wako kweli mbele za Mungu. Mungu atakupatia toba, atakupatia huzuni ya kiungu toba, huzuni ya kiungu toba, na hata wokovu. Ukitamatisha na hili andiko la mwisho Isaia, sisitizo ni kutubu. Sura ya Jehanamu ni hivyo. Isaia 5 mstari wa 14. Isaia 5 mstari wa 14. Angalia Jehanamu inafanya nini? Nifikirie sasa, je, kwa uwezo wa neno la Mungu yapaswa niendelee kutubu ama niendelee kuwa serious na neno la Mungu kwa uwezo wa Mungu, kwa ile neema Mungu anakupatia, ama niendelee kukaa? Sasa hivi tunavyoendelea kukaa katika uovu, Mungu anasema hiyo sura yote umeiona, Jehanamu inafanya nini? Ndio tunatamatisha na hiyo. Isaia 5 mstari wa 14. Hii sawa. Isaia 5 mstari wa 14. Isaia 5 mstari wa 14. Moses sawa. Kwa hiyo
Kwa hiyo kuzimu kumeongeza tamaa yake,
sikiza, Kwa hiyo kuzimu inaongeza tamaa yake. Venye ilikuwa inakutamani jana, sawa, leo inasema imeongeza. Sawa? Jana venye ilikuwa inakutamani, leo imefanya nini? Kuzimu imeongeza. Hiyo sura yote ambayo umeiona inakutamani, inatamani nafsi yako na inaongeza. Next, tamaa yake.
Kumefunua kinywa chake bila kiasi,
Imefunua kinywa. Kuzimu imefungua nini? Kinywa chake. Kinywa ni mdomo. So inakutamani kweli, kuna hisia. Inakutamani kweli. Alafu inasema imefungua kinywa chake, imefungua mdomo wake.
na utukufu wao na wingi wao na ghasia yao, naye pia ufahamie miongoni mwao
Na utukufu wao na wingi wao na ghasia yao, nayo pia ufahamie miongoni mwao, hushuka na kuingia humo.
hushuka na kuingia humo.
So watu wanashuka wakiingia humo. Jana minatamani, jana miko na hisia. Yesu akisema tubuni, anamaanisha nikimbie mbio sana katika dhambi zozote, kama vile nimekimbia nyoka, ama kama vile Josefu alivyomkimbia yule mwanamke Potifa, mwanamke mke wa Potifa, si ndio? Alivyomkimbia, alivyokimbia usherati. Yafaa ukimbie hivyo huo uovu, ama huo uovu ambao unaendelea nao, yafaa ukimbie hivyo. Maanake kuzimu inakutamani. Hiyo sura yote hiyo yote inakutamani. Acha tuamini tuombe. Nakushukuru e Mungu Abrahamu, wa Isaka na Yakobo, sifa na utukufu ni zako e Mungu. Juu yako na juu ya neno lako hakuna mwingine isipokuwa wewe e Mtakatifu wa Israeli Bwana. Mungu, asante kwa neno lako mahali hapa Bwana. Mungu, acha hili neno Bwana likafanye kazi Bwana. Na mwisho e Mungu wa semina hii Bwana, wale ambao Bwana kweli umewaita Bwana kupitia injili ya Yesu Kristo Bwana. Mungu, tunaomba nenda ukavue nafsi zao Bwana. Mungu, unastahili e Bwana. Asante kwa kutuonyesha hukumu Bwana. Asante kwa kutuonyesha hasira yako Bwana. Asante kwa kutuonyesha Bwana jehanamu Bwana, na ukatuonyesha katika ukamilifu e Mungu wa kabila la Israeli Bwana. Hata wale ambao pia wanasikia Bwana mahali pale, Mungu, acha neno lako likafikie ndani ya mioyo yao Bwana, wakapate kutubu na kugeuka kutoka kwa uovu na dhambi zao. Asante katika hii siku ya tatu Bwana, katika semina hii Bwana Mungu, tunatazamia Bwana neema zako katika vipindi vingine Bwana. Nenda ukapatiane huzuni ya kiungu Bwana. Nenda ukapatiane toba e Bwana, na hata ukapatiane imani ya Kristo Yesu ili nafsi zipate kuokolewa. Na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba hata tukiamini. Amen. Sawa sawa.